Tunapozungumza kwa habari ya akili, hatuzungumzi kwa habari ya darasa, hatuzungumzi kwa habari ya matokeo yanayopatikana na mambo ambayo yanaandikwa kwenye daftari kutokana na kile ambacho mwalimu anakufundisha. It is different, ni vitu tofauti kabisa. Mtu yoyote yule ambaye hana akili, umenielewa, ni ishu kubwa kuliko tunavyofikiria. Haleluya. Ukisikia huyu hana akili, ni ishu kubwa kuliko unavyofikiria. Afrika tuna kawaida ya kuwanemu watu au kuwapa majina watu kwamba huyu ana akili, huyu ana akili, huyu ana akili, kutokana na matokeo ya darasani, kitu ambacho sio sahihi. Mfano, nimekupa mfano nikamwambia kulingana na ile mikondo walivyokuwa wanapanga shuleni, mimi nilikuwa D, na hiyo D ndio tulikuwa tunaonekana kama yani watu fulani ambao vilaza mnazo, ila sisi tukijiangalia tunaona huku ndio kuna uhuru, yani tunaona huku kuna freedom. Wakati huo hei, wanaona hawa ndio tegemezi la shule, wana akili na nini. Sisi tukiangalia tunaona hawa wanaga akili, sisi ndio tunaona tuna akili, wao tunaona hawana akili. Walimu wakituangalia wanasema huku ndio wana akili, hawa ni wajinga. Kumbe kiuhalisia ni kwamba swala la akili halihusiani kabisa na mambo ya shule. Nitakwambia ni kwa nini. Ukimchukua Mtanzania anayesoma Tanzania ukampeleka kwenye silabasi za China ukamwambia asome, yamkini akaonekana anaga akili, kwa sababu vitu anavyosomea hajawahi kurelate navyo kabisa kwenye maisha yake, hajui mnaongelea nini. Kwa hata mkianza kusema oh, walitukamata sio wakatutesa wakafanya nini, yani mnamfundisha vitu ambavyo yani haelewi, hawezi kurelate. Kwa nini? Kwa sababu kitu mnachokifundisha hakimake sense kwenye akili yake. So ukisikia mtu anasema huyu anaga akili, it has to be serious katika kiwango ambacho lazima kama mtu mwenye ufahamu kwamba wanaposema huyu ana akili wanamaanisha nini. Usikubali, kwa sababu ukiona kubali kwa wepesi unaweza kumchukua mtoto wako ukamweka kwenye kundi ambalo hakutakiwa kuwa. Ile tu kwa sababu mtoto hapendi shule haimaanishi hana akili. Yes sir. Kuna kitu anaweza akawa akipendi kuhusu hiyo shule. In fact, kuna mahali una uwezo wa kufika, utauliza tu swali. Kuna mahali una uwezo wa kufika kwenye maisha yako, ya? Ukaja kugundua ya kwamba katika maisha ya mwanadamu elimu aliyoipata haijawahi kumsaidia. Yaani elimu yote anatafuta namna, hawezi kutoboa. Amesoma amemaliza, lakini hapa alipofika anatafuta namna gani sasa anapita, hawezi kupita. Na hapo kinachokosekana ni nini? Ni akili. Lakini akili ya kutatua hicho kinachohitajika wakati huo ndio hakuna. So kadiri unakuwa kwenye maisha, kwenye mfumo, kuna vitu utakuja kuviona ambavyo ni tofauti. Watu wengi sana wamewaban watoto wao au wamewaondoa watu kwenye mifumo ya system ya kiuchumi wakiamini kwamba hao watu hawana akili. Lakini kiukweli kabisa hao watu wana akili, isipokuwa hawajui namna ya kufanya kwa usahihi katika maeneo ambayo wako. Silabasi za kitaifa za nchi, labda tuongelee kama Tanzania hapo, zina wasomi wengi na ni wengi kwa 100% ambao una uwezo wa kuwaona kwamba okay, hawa ni wasomi wanasoma na wamefanikiwa. Chale unaweza kwenda kuangalia ni wasomi na wamefanikiwa, na hawajafanikiwa kidogo, wamefanikiwa sana. Lakini kuna challenge zikitokea ukamwambia haya sasa simama hapa, solve haya mambo, hawezi kusolve. Kitu gani kinachofanya ashindwe kusolve? Akili ya kutatua hicho kitu anachokutana nacho haipo. Sasa nakuombea kwamba tunapojifunza hili somo la mtu mwenye akili, tunapofika mwisho wa somo uwe umesaidika katika kiwango ambacho kitakusaidia kwenda hatua nyingine kwenye maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kila siku. Haleluya. Wangapi tunaelewana kwa habari ya ishu ya akili? Yes. Akili ni zaidi ya matokeo ya darasani. Akili ni zaidi ya matokeo ya darasani. For instance, kwa mfano, mnyama anaweza kuwa na Uwezo wa kukumbuka njia ya kwamba tulipita hapa, tukatokea hapa, tukatokea hapa. Ana uwezo wa kukumbuka. Huyu mnyama mwenye uwezo wa kukumbuka, kwa sababu tu anakumbuka, hatuwezi kusema ana akili nyingi kwa sababu ana kumbukumbu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Ile tu kwamba ana kumbukumbu nyingi haimaanishi kama ana akili. Ndio nakuta kuna watu wameingia darasani, ana uwezo wa kukariri vitu. Anashika, ukimwambia hiki anakikariri, ukimwambia hiki anakikariri, na akiingia kwenye mtihani ana uwezo wa kujibu. Akijibu kwa kukumbuka kulingana na vile ambavyo alikariri, mnasema ana akili. Lakini ukweli ni kwamba akili haipimwi kwa kumbukumbu. Kumbukumbu ni sehemu na ni kipengele kimojawapo cha akili. It's a part, ni kipengele cha kumbukumbu. In fact, kama ulikuwa hujui, kuna watu wanapelekwaga kwenye mahospitali, labda ana shida ya akili, wanasema huyu mtu ana shida ya akili. Akipelekwa hilo eneo, anafika hatua anazoea zile rutini za kila siku kiasi ambacho akimuona dokta anakuja, anakariri ya kwamba wanaovaa makoti ya hivi ni madaktari. Kwa anakariri kwamba hiki kitu kumbukumbu inakuwepo, na amepelekwa pale kama ana shida ya akili, ni mgonjwa wa akili. Wanasema huyu anaga akili. Akipelekwa pale ana uwezo wa kukumbuka kwamba huyu ni dokta, huyu ndio anayenichomaga sindano. Kwa hiyo ana react. Kwa kigezo hicho cha kumbukumbu huwezi kusema mtu anayekumbuka vitu ni mtu mwenye akili. Alright. Acha tufanye kitu kimoja. Nikupe definition ya akili so that you understand, ili uweze kuelewa. Akili ni uwezo wa kuchakata mambo. Kuchakata mambo ili kupata majibu. Akili ni uwezo wa kuchakata mambo ili kupata majibu. Tafsiri nyingine unaweza kusema ni mfumo wa kufikiria na kufanya maamuzi ndani ya nafsi ya mtu. Akili ni uwezo wa kuchakata mambo ili kupata majibu ya mambo mbalimbali. Inaweza ikawa ni maisha, inaweza ikawa ni matukio na vitu vingine vingi. Uwezo wa kuchakata mambo ili kupata majibu. Kwa hiyo bracket unaweza kusema ni kufikiri. Kufikiri. Tafsiri nyingine, akili ni mfumo wa kufikiri na kufanya maamuzi ndani ya nafsi ya mtu. Ndani ya nafsi ya mtu. Asante Roho Mtakatifu, nisaidie ukalibariki neno lako ili tupate kuelewa kile ambacho Mungu nakisema katika jina la Yesu Kristo. Kile kitabu cha Marko sura ya 5, nitaanzia mstari wa 12 mpaka wa 15. Marko sura ya 12. Oh, oh, oh. Wewe ni mfalme. Marko sura ya 5 kianzia mstari wa 12 anasema, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa, wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Mstari wa 15 anasema, wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Haleluya. Maandiko yanazungumza kwenye hii passage kwa habari ya mtu ambaye kwa mujibu wa kile nilichokisoma ni kama mtu aliyekuwa na shida ya akili. Haleluya. Yaani kwa tafsiri ya leo au kwa tafsiri ya kisasa, ukikutana na mtu wa namna hii, Kwa sababu maandiko yanasema hapa, wakamwendea Yesu akamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Kwa lugha nyepesi, wakati amevua nguo, wakati anafanya vitu alivyokuwa anavifanya, ukimwangalia kwa haraka haraka unasema huyu hana akili, zimeruka. Ndio sababu walipomkuta amevaa wakasema, oh, tumemkuta ana akili kabisa. Wamemkuta amevaa nguo, ana akili zake. Ina maana akili zake hazikuwepo. Akili alizokuwa anazitumia kufanya hivyo vitu zilikuwa ni akili nyingine, ambazo akili hizo sio akili za kibinadamu au akili za mtu wa kawaida ambaye Mungu amemuumba. So let's put it like this. Adui anapotaka kushambulia maisha ya mtu, ukifika hatua ukakuta mtu ameshambuliwa kwenye maisha mpaka haelewi namna gani anaenda, wapi aende, adui huwa anashambulia kitu kinaitwa akili. There is no weapon that is stronger. Hakuna silaha yenye nguvu kwenye maisha ya mwanadamu kama akili. Akili nguvu kuliko kawaida. Unaweza kuwa na sura mbaya, unaweza kuwa na muonekano usioeleweka, unaweza kuwa na shepu isiyo na maana, lakini kama una akili, kuna mahali hakuna mtu ana uwezo wa kukataa. Kuna watu wana vipawa vikubwa sana ila hawana akili. Kwa sababu hawana akili wanakufa na vipawa vyao licha ya kuwa wana vipawa vizuri. Kuna wanawake ni wazuri, wana mionekano mizuri, shepu nzuri, ila hawana akili. Kwa sababu hawana akili, unaona kila eneo analoenda mambo yanamgomea, yanamkatalia. Kwa nini? Kwa sababu akili, silaha yenye nguvu zaidi kwa mwanadamu, haifanyi kazi. Kwa tafsiri nyingine tunaweza kuita, asante Roho Mtakatifu, akili ni silaha ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili afanikiwe. Na kwa sababu ni silaha ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili afanikiwe, mwanadamu anapotaka kushambuliwa na adui, adui huwa anaenda kushambulia kwenye eneo la akili yake. Anajua nikipiga akili, huyu mtu hana kitu anachoweza kufanya. Amen. Nikishambulia akili yake, nikifunga namna yake ya kufikiri, nikifunga namna yake ya kufanya maamuzi, nikifunga namna yake ya kuchakata mawazo yanayopita kwenye moyo wake, hana uwezo tena. Hawezi kufanya chochote, no matter the kind of potential yuko nayo. Haijalishi ana uwezo mkubwa kiasi gani wa kuleta matokeo. Yaani nikifunga akili, nimemaliza. So usije ukashangaa mtu anapata pesa na pesa alizozipata ni nyingi, sawa, anaenda ananunua cabbage, alafu anagawia watu kwamba wewe kauze cabbage 20 na wewe kauze 20 na wewe kauze 20, mwende mpate faida. Alafu zinaenda zinaoza baada ya siku 3, alafu mtaji wa pesa yote aliyokuwa nayo umekatika, alafu anabaki kwenye umaskini alionao. Issue ni nini? Akili. Akili imefungwa. Usije kushangaa mtu kipindi cha kiangazi ananunua miamvuli mingi, alafu nyewe mnamwambia sasa kipindi hiki miamvuli utamuuzia nani? Anakuambia ah, wewe huwezi kujua, unajua kipindi hiki jua pia ni kali. Yani nyie mnaona mnabishana na mtu, lakini ndani yake tayari alishashambuliwa, akili imepigwa. Kwa ananunua vitu na anavileta akiwa na confidence. Ushakutana na mtu mjinga na ana confidence, mkimwangalia mnaona mnakosea. Unakutana na mlevi, unamwambia wewe umelewa, anakwambia aliyelewa nani? Kwa nini anasema aliyelewa nani? Anajijua, lakini akili yake imeshambuliwa. Kwa sababu imeshambuliwa, hawezi kujua tofauti ya mtu aliyelewa na ambaye hajalewa. Akili imepigwa. Unakuta mtu amelewa, yuko chakali, amefanya vituko, asubuhi yake anaamka, unamuuliza unajua jana ulifanya nini? Anasema nilifanyeje? Si yeye, akili ilishambuliwa. Amen. Kwa adui akitaka kuharibu maisha ya watoto wa Mungu, watu wa Mungu, anapiga akili. Piga akili. Maandiko yanasema kwa Mungu wa ulimwengu amewafunga fikira zao ili isiwazukie nuru ya Injili. Mwanadamu hawezi kwenda pasipo nuru. Ina maana kwa lugha nyingine, bila ufahamu mtu hawezi kwenda. Kwa unapopigwa kwenye eneo la akili, eneo la ufahamu wako, hujui hata nini ufanye.
Una uwezo wa kusimama hivi sehemu na njia ipo na inaonekana na macho yako yako wazi, ila huioni kama njia. Natamani mtu anielewe kitu nasema. Una uwezo wa kusimama mbele ya mke wa kuoa, ila umuoni kama mke. Akili imeshambuliwa. Unaweza kusimama mahali penye miradi ya kila namna ambayo una uwezo wa kujiongeza na ukapata faida, ila usifanye hata huu. Unaweza kuzungukwa na ndugu wenye uwezo wa kukusaidia, ila usione hata mmoja. Kwa nini? Akili yako imefungwa. Sawa, una uwezo wa kusimama sehemu ambapo kuna uwezo wa kujitetea kabisa kwamba hapa siwezi kwenda, ila akili imefungwa, hujui hata namna ya kujitetea. Huku ndani, huku kwenye mawazo, huku kwenye akili. Nisikilize, maisha yanaendeshwa kwa akili. Mungu anapotaka kumsaidia mtu anapenyeza uweza wake kwenye akili zake. Unaposikia hekima, hekima inapitaga kwenye akili. Ukiona mtu anakujibu, anakujibu kwa mujibu wa akili alizonazo. Ukiona mtu anakutukana, anakutukana kwa kiwango cha akili alichonacho. Yaani akili ndio zinaendesha maisha. Ni center na ni system ya mchakato wa kuchakata maisha ya mtu. Kwa sababu mtu anaishi kutokana na maamuzi anayofanya kila siku. Anavyoamua ndivyo alivyo. Maandiko yanasema ajionavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukiona mtu anaishi maisha fulani ndio akili yake ilivyo. Ushakutana na mtu amevaa dhahabu mwili mzima, yani kuanzia kiatu cha dhahabu, suruali ya dhahabu, shati la dhahabu kashonesha, ana saa za dhahabu, anakwambia niko kama mgodi unaotembea. Yani ndio akili yake. Akili iko hapo. Unamuuliza vipi, anasema huu ni mgodi unaotembea. Kwenye akili yake anaona watu wote wanamtazama kama mgodi. Nyie mmekaa mnasema huu ni mjinga wa wapi? Yeye mwenyewe anakuambia mjinga anakuaga mgodi. Pesa ile ile ambayo angeweza kufanya kitu kingine, investment, kwake yeye ni investment. Yani ndio investment, amewekeza hapo akili yake. Nikawa nazungumza na mtu fulani nikamwambia, unajua adui anaweza kushambulia akili yako. Akili ikapigwa vita, ukashambuliwa kiasi kwamba ukawa unajiambia wewe hujawahi kuwa na thamani mpaka umekuwa unaonekana maeneo fulani. Yani huna thamani mpaka umeonekana kwenye hoteli fulani ya kitalii. Kwa kila ukitafuta pesa ukipata, lazima uende kwenye hiyo hoteli, na ukifika, ili tujue ya kwamba ndio akili yako ilipoishia, lazima upige picha ukiwa hilo eneo, na lazima upost ili kila anayeangalia akuheshimu, aseme sasa huyu amefanikiwa. Hujui kwenye maisha yako adui amekupiga vita, ameshambulia akili yako. Wakati wengine wanaenda hapo wakiwa na uhitaji wa chakula na kupumzisha akili zao, wewe unaenda pale ili kupigana na maisha. Yaani unaenda kushindana na watu. Unaingia kwenye hoteli kali, unapiga picha. Sasa hapa hii location ni vipi? Fikiri hii ni eneo poa, he? Ya kwanza imetoka vizuri, hebu leta tuone. Unaangalia sasa, rudia, haijakaa poa. Unapiga nyingine, ukimaliza unapeleka mtandaoni. Ukipeleka mtandaoni unaamini. Yaani huku kumefungwa. Unaamini watu watakapoona wataona wewe umefanikiwa kimaisha. Kumbe adui amepiga kiasi kwamba mafanikio yako eneo lingine na wewe unakimbilia eneo lingine. Nisikilize, watu wengi wamefungwa akili zao, wamepigwa akili zao, ndio maana wanaweza kufanya chochote kile kwenye maisha ili mradi waonekane wamefanikiwa. Kumbe ni akili imefungwa. Ya kwamba mtu angeweza kufanya biashara ambayo inamsababisha apate faida ya shilingi 500 500 mara 4 kila siku, shilingi 2000, ila afanye hiyo biashara, yuko radhi achukue hiyo shilingi 2000 hiyo akae nayo ndani, aseme mimi nina hela bwana, mimi nina hela. Kila siku anaitoa 2000 ile ile, njaa inamuua, anatoa 2000, anasema mimi nina hela, nina hela. Haizungushi, haipeleki mahali popote, yuko nayo, anasema mimi nina hela. Yes sir. Ufahamu umeshambuliwa, akili zake zimeshambuliwa. Kwa adui akitaka kuharibu maisha ya mtu, hashughuliki na vitu ambavyo watu wanavifikiria sana. No. Akili. Now, kuna viwango vya akili kushambuliwa. Kuna watu wanashambuliwa akili wakiwa hivi hivi.
Yaani mzima na akili imeshambuliwa. Yes. Hapo ndo tunazungumza kwa habari ya vitu kama perception, mitazamo. Yaani adui anabadilisha mitazamo, anatuma mitazamo tofauti kupitia watu, kupitia maneno, kupitia mitandao, kupitia vitu tofauti tofauti unavyovisikia. Walimu wa uongo ndio wanatumika sasa kwenye hilo eneo kubadilisha mitazamo ya watu. Eneo la mtazamo. Mtazamo wa mtu unaposhambuliwa, anaweza akawa yuko vizuri kabisa. Yaani unamuona anakula vizuri, analala vizuri, lakini akili yake imeshambuliwa. Yuko, yani nyewe mkimuona mnaona yuko sawa, ila mtazamo umeshambuliwa. Ukimwambia sasa nyanyuka sasa hivi tusafiri tuondoke twende zetu Uganda tukatafute biashara, milango iko wazi, anakuambia we, Uganda watu walishapigwa sana kule vita, nenda jaribu uone, utapigwa na wewe utarudi hapa unalia. Jaribisha, hawezi. Kashambuliwa nini? Mtazamo. Anatazama kila hatua ina uwezo wa kushambuliwa, ndivyo anavyoona. Hiyo ni hatua ya mtu, anaweza kushambuliwa mtazamo wake. Unakuta mtu amekazana kabisa, anakwambia nisikilize, mimi harusi yangu, yani kwenye harusi yangu piga ua garagaza, kama hakutakuwa na yale marenji sitaki, sifanyi harusi. Kwa miaka yote hawezi kuoa mpaka, kwa sababu anapigia ninataka range, niwe na uwezo wa kupata range ndio nitaoa. Mtazamo wake umepelekwa huko kwamba ili harusi iwe harusi, iwe ya maana, lazima uwe na range hapo umeziweka. Mtazamo umeshambuliwa. Yes sir. Mwingine unakuta amepigwa anasema, umeolewa kwa shingapi? Milioni 1, milioni. Yaani ukiona hivyo ujue mwanaume hakupendi. Harusi mtu milioni 15, kasikia mahali. Kwa kila akikutana na mchumba, kitu cha kwanza ni mahali. Anaambiwa mahali bwana, mimi ndio najitafuta tafuta. Miaka inaenda, miaka inakata. Adui kapiga akili. Amepiga ufahamu, mtu anabaki vile vile single, miaka nenda, miaka rudi, kwa sababu ya kigezo kimoja. Yeye anaona kigezo chake kina maana, kwamba hiki kigezo nilichokishikilia, nimekishikilia ndio uhalisia, ndio maisha yako hivyo. Hujawahi kukutana na watu wanakataa, mtu anakataa anasema kabisa mimi siendi, nimesema siendi mpaka mmeninunulia viatu vyeusi. Anaamini viatu vyeusi, yani akivaa ndio ataonekana kuwa wa maana au wa thamani. Akili imeshambuliwa kwenye eneo la mtazamo. Akili imepigwa kwa mtazamo wake ni huo. Akili yake imeshambuliwa kiasi. Nisikilize, Israel kama taifa zima walipigwa akili zao. Walipigwa akili zao kwenye mitazamo. Kwa wakati Mungu anashuka kupitia Yesu, wanamwangalia wanasema, wewe huwezi kuwa Masihi. Lawezaje kutoka jambo jema huko unakosema wewe umetoka? Haiwezekani. Umetoka wapi? Hakutokagi. Mtazamo wao umepigwa, umeshambuliwa. Kwa akifika akisema mimi ndio Masihi, neno la Mungu ndio mimi, wanasema au sio ndio wewe? Wanamkataa. Kwa nini wanamkataa? Mitazamo yao imeshambuliwa. Kwa adui anapotaka kumshambulia mtu, especially kwenye eneo hilo, usifikiri utashambuliwa kwa vitu vibaya, unaweza kushambuliwa kwa vitu vizuri. Vizuri. Yaani anaweza kuja mtu kupanda sumu ya namna hiyo, mwenye suti, na akakwambia, I pray that mtu mmoja anaelewa kitu nasema, ya kwamba Mungu akitaka kusaidia anaanza kubadilisha mtazamo wako, ya kwamba una uwezo wa kukaa ukasema, hivi kumbe mimi sijafeli, hivi kumbe mimi sijashindwa, hivi kumbe naweza. Mtazamo. Leo hii unaweza kukutana na kijana ana simu kali, simu kali mara tatu iPhone, alafu hiyo simu alionayo anaitumia kwenye maisha ya kawaida kila siku, anapiga picha, anafanya nini na nini hivyo, na bado analalamika, anakwambia mwanangu, maisha ni magumu sana, sijui hata naanzia wapi. Simu ina kosti shingapi? Milioni 1. Na kuna simu zinauzwa 300,000, 500,000 zenye uwezo wa kumpatia matokeo yale yale anayoyataka. Ana simu ya milioni na bado analalamika hana hela, hajui pa kuanzia. Kitu gani kimeshambuliwa? Mtazamo.
Nikitoka watu watanionaje kwamba mimi nina simu ya Huawei ambayo haiwezi, yani iPhone watu watanitazama vipi? Mtazamo umeshambuliwa. Kwa sababu ameshambuliwa, anatamani kufanya vitu vingi, na anakwambia ningekuwa na mtaji ningekuwa mbali sana sasa hivi. Wakati huo kuna vijana wengine ambao hana hata 100,000, hana 100,000, simu anayotumia ni kiswaswadu vile vya tochi ndio anayotumia. Anatamani angepata laki ili aende, haendi. Wewe ambaye uko na simu ambayo ungeweza kuisogeza ukapata nyingine, unasema nitaitumia kwa muda mfupi. Yaani hiyo tu kuchakata mawazo kwamba hii nitaitumia kwa kipindi cha muda wa miezi 6 nitakuwa nimeshapata faida. Hiyo kitu haimo kwenye kichwa chake, mtazamo umeshapigwa. Kwa hiyo kuna kama kibati kimefunika hivi, haoni. Anakaa na simu yake anaifuta. Simu hiyo hiyo ambayo kama ikitokea bahati mbaya imepasuka kioo, anaenda kutafuta hela ya kutengeneza kioo ili arudie kuona simu hiyo hiyo. Closed. Mfahamu umefungwa. Simu hiyo hiyo ambayo ikipasuka anapata, anasema hii hela niliyoipata hii ni ndogo, ngoja niende nikatengeneze protector yangu sasa hivi ili simu hata kama ikitokea imeanguka. Anatafuta 10,000 anaenda kutengeneza protector ya simu ya milioni, na ana shida na uhitaji wa mtaji wa 500,000. Anakwambia sina 500,000 ila nimeweza kupata 10,000 ya kwenda kutengeneza protector. Nikipata 500,000, miaka inaenda, muda unapotea, muda unapotea, hakuna kitu anafanya. Anasemaga sinaga mtaji, sinaga mtaji, na anakaa na mtaji hapa, haoni. Ufahamu umefungwa, mtazamo wake haoni vitu anavyotakiwa kuona. Kwa adui anapopiga, anapigaga kwenye hilo eneo kwanza, anapiga mtazamo wa mtu. Sasa kiwango cha mtazamo ndio kiwango ambacho watu wengi wameshambuliwa, wengi. Wakati mwingine hata mataifa, taifa zima unakuta watu wamepigwa. Acha nione Mungu anisaidie kama naweza kupata andiko hapa nikusaidie kitu. My Jesus. Okay. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 28. Asante Yesu. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 28. Nitaenda mpaka mstari wa 30. Anasema, maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Anasema, mmoja angefukuzaje watu 1,000, wawili wangekimbizaje 10,000, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. That means a whole nation, taifa zima halina akili. Yani hawana akili wote kama walivyo. They don't know where to go. Hawajui na hawawezi kutafakari, hawawezi kufikiri ya kwamba okay, sisi tuna uwezo, lakini strategy tunaweza kuipanga, huyu na huyu wakifanya hivi, hapa, hawaoni hiyo kitu, haipo. Wamefungwa mitazamo yao. Wakati Musa anatuma wale watu na viongozi wa makabila 12 ya Israel, akawatuma waende wakaipeleleze nchi. Mungu alifanya makusudi. Aliwaambia, hebu nendeni mkaipeleleze nchi. Mungu anajua ameshawapatia, lakini Mungu hawezi kukupatia kitu bila imani. Mungu anawatuma anawaambia, nendeni mkaupeleleze ule mji, kaangalieni ile nchi. Ameshawaambia ile nchi ikoje, ameshawaambia kwamba amewapatia hiyo nchi, lakini anawatuma ili kusudi kwamba aangalie imani zao. Wakaenda, walipofika wakakutana na vitu ambavyo ni shambulio la adui, mitazamo yao ikapigwa. Sikiliza mtu wa Mungu, let me tell you something. Kuna wakati Mungu anaweza kukutuma akakwambia nimekupa biashara fulani. Unapoenda kuikagua hiyo biashara unakutana na adui yuko tayari kuachilia mishale kwenye mtazamo wako. Ukijidanganya ukaondoka na mtazamo uliokutana nao kwenye hilo eneo, hutawahi kupata hicho kitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu akili za Mungu sio akili za mwanadamu, wala mawazo yake sio kama mawazo yetu. Mungu akikutuma kwenye kitu, anakutuma ili kusudi kwamba uende ukatazame kwa akili zako, alafu ukimaliza urudi mtumie akili zake. Yuko nabii mmoja aliulizwa, unaona nini? Akaangalia, Akasema vitu anavyoona. Mungu akamuuliza, okay, unahisi hii mifupa inaweza kuishi? Kitu gani alichokifanya? Mungu, najua uwezo wako, najua akili zangu, nikijibu kwa kadiri ya akili zangu zinavyofikiria hiki kitu hakiwezekani. Akaambia Mungu, wewe wajua yote, wewe wajua. You see, watu wamekwama kwa sababu walitumwa mahali, walipofika hayo maeneo adui akashambulia mitazamo. Mungu anakutuma anakwambia nenda, nimekupa kumiliki. Huu mwaka ni mwaka wako wa kumiliki. Wewe unaanza kuhesabu imebaki miezi mingapi? Unaangalia, alafu unaanza kuchakata kwa akili. Unashindwa kujua ya kwamba saa hiyo wakati unachakata fahamu zako zimeshapigwa. Umeshapigwa huku, umeshambuliwa. Kwa hiyo unaanza kuhesabu miezi. Unasema mwezi wa 9, 10, 11, 12. 9, 10, 11, 12. Miezi minne unafanya nini? Unarudi nyuma, unaanza kufikiri, unatafakari. Wakati unafikiri unatafakari, kumbe adui anaachia mishale, anafunga mtazamo, anapiga mtazamo wako. Akishamaliza kupiga huo mtazamo, ukiangalia hii miezi, imani yako inakufa. Asema hapa tusubirie mwakani, mwakani nitaweza kwa sababu nitakuwa na miezi mingi, 12. Mungu aliyekutuma anajua miezi imebaki mingapi. He knows exactly miezi imebaki mingapi, na bado anakutuma anasema huu mwaka nimekupa mwaka wa kumiliki. The same way Mungu anaongea na nani? Na Ibrahim. Anaambia majira kama haya nitakaporudi Sara atakuwa na mtoto. Sara anacheka anasema umesemaje mzee? Listen sir, Mungu anapozungumza na wewe kwa habari ya maisha, kwa habari ya mambo yake, kwa habari ya michakato ya kila kitu ambacho unaona Mungu amekupa, hatazami vile unavyotazama wewe. Moja kati ya kosa unaloweza kufanya ni kusema okay, ngoja niende nikatumie akili zangu kuchakata yale ambayo Mungu amesema nifanye. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitumainie nini? Akili zako mwenyewe. You know exactly ya kwamba akili zangu hapa hatutoboi, siendi. Kwa wanatumwa hawa watu wa makabila 12 wanaambiwa nendeni mkaupeleleze mji. Wanaenda, wanafika, wanakutana na shambulizi, pigwa sana, fahamu hizo, namna ya kuwaza kaka, mashambulizi ya kila namna. Nisikize, adui anakuonesha vitu ambavyo anajua okay, haya jiangalie wewe, unajiangalia, unamaliza, na umemwangalia na adui yako, haya uko tayari, nenda sasa kajaribu, jifanye mjinga, jitoe akili. Umewahi kufika mahali unataka kufanya biashara afu unaulizwa, umejiangalia? Unasema nimejiangalia. Alafu unaambiwa umeona biashara unataka kuifanya, sasa jifanye mjinga. Naona nyoka sasa, da, siwezi kujifanya mjinga, mimi nina akili. Sasa una akili, umeshambuliwa. Hapa pamepigwa. Mungu hakukutuma kwa kutumia akili yako, alikutuma kwa kutumia akili yake. Na akili yake iko juu ya fahamu zote. So jamaa wakaenda wakakagua, walipofika wakakuta majitu, wakajionaje ndani ya nafsi zao kama panzi. Wanarudi wanamwambia Musa, kule mbona wanatua, tumekuta wana wa Anaki, majitu yamepanda hewani. Yaani jitu moja likikushindilia hivi mguu umekufa. Sisi tuko wangapi? Hatuendi. Sasa hatuwezi kwenda. Kitu gani walichoshambuliwa pale? Wameshambuliwa namna ya kutazama, wakaanza kujiona wadogo. Wakasahau ya kwamba Mungu alipowatuma aliwatuma akiwa anatazama uwezo alionao yeye, sio uwezo alionao wao. So umekaa hapa unamwamini Mungu, Baba, katika jina la Yesu. Mungu anakupa wazo. Wazo analokupa unaliangalia, unaanza kulitafakari, unalifikiria, sema ya wazo zuri kabisa, ni idea poa. Ukianza tu kuchukua hatua, shetani anapiga mtazamo. Sehemu ambayo ulitakiwa uanze na mtaji wa milioni 10, wewe unaushusha. Sasa milioni 10 naitoa wapi sasa hivi? Hapa labda nianze na milioni kidogo kidogo, afu nakutana na washauri sasa. Washauri wanakuambia milioni unapeleka wapi? Unaijua hii biashara? Una kichaa wewe. Hii biashara milioni labda uanzie milioni 50, milioni 100, yani huku ni mabiashara fulani hivi. Nisikilize, wakati wanasema hiyo vitu, wewe unafikiri ni mazungumzo ya kawaida, kumbe katika ulimwengu wa kiroho adui anabadilisha mtazamo, anashambulia mtazamo wako.
Kwa unabakia na wazo la kimungu ukiwa unategemea kwamba kuna siku Mungu atakuja kufanya. Mungu atafungua tu mlango. Nisikilize, afunguagi kama una imani. Never forget about God opening a door kama una imani. Sahau. Sahau. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waebrania, kwa imani wanawake walipokea wafu wao. Kwa imani. You believe, unaamini kile alichokisema Mungu. Unakuwa na uhakika nacho hata kama hujakiona, na unaanza kuchukua hatua. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Wewe unatembea tu kienyeji unasema, unajua nini? And I believe this subject. Naamini hiki kitu Mungu anataka kuwasaidia wanaume. Hallelujah. It's very prophetic. Si mnajiona? Yes, Mungu anataka kuwasaidia wanaume. That's why hata leo ni wanaume watupu. Mungu anataka kusaidia wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ni kichwa. Mwanaume ni kichwa. Unapokwama, unaposhambuliwa, unakwamisha kila kitu. Unakwamisha familia, unakwamisha jamii, unakwamisha kila mtu. As a man, hiki ni kitu unatakiwa ukijue automatically ya kwamba oya, ufahamu wangu, akili zangu ni silaha. Siwezi kutembea na hizi akili kienyeji, lazima niziambatanishe ziwe kama Mungu anavyotazama mambo. Yaani Mungu anavyoyaona mambo na mimi natakiwa niyaone hivyo hivyo. Ukienda na akili za kijinga ukasema hizi akili nilizonazo zinanitosha, trust me, umesha feli tayari. Uhitaji hata kumove. You have failed. Akili, akili, mtu mwenye akili. Kwa walioenda wakapeleleza wakarudi, kitu gani kilichotokea? Mungu akakasirika. Kwa sababu anytime, mahali popote unapopima mipango ya Mungu kwa kutumia akili zako ni kama matusi mbele zake. Unakufuru. Unaiangalia akili yako kama vile ambavyo Mungu anakuangalia wewe. No sir. Mungu akikuangalia hivi anakutazama anasema huyu, huyu, huyu ana uwezo wa kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Wewe ukikaa unajiangalia unasema mimi siwezi. Unafikiri ni nani anayeambiwaga anasema mimi naweza? Hayupo. Wote wanaoshinda wanashinda kwa sababu wamemwamini Mungu ya kwamba itawezekana, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ina maana hautembei kwa kile unachokitazama au kile unachokiona, ila kwa kadiri ya kile ambacho unakifahamu huku ndani, ambacho ndio imani. Kwa hatua ya kwanza hii, watu wengi wameshambuliwa sana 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 sana. Yaani watu wameshambuliwa, maisha yao yamekwama hapo. Wewe kwa nini hutaki kufanya hivi? Asi unajua tena wabongo, si wabongo hivi vitu hatuviwezi, au sio? Unabaki hapo. Wewe unafikiri uko sawa. Watu wakikuuliza vipi mwanangu unaendeleaje? Niko fresh kabisa. Oya, huna akili. Akili imeshambuliwa kwa sababu akili inahusisha mtazamo. Mtazamo ukipigwa, akili imemalizwa. So unakuta una akili zako za kuvukia barabara tu. Vitu vingine huwezi, kwa sababu ukiambiwa tujaribu, unavyovitazama unaona hii haiwezekani. Haiwezekani imeshakuwa kama wimbo moyoni mwako. Haiwezekani. Mtu anakuambia haiwezekani, haiwezekani, siwezi, haiwezekani, siwezi, haiwezekani. That's your life. Sometimes you anaangalia, listen, kuna vitu huwezi kufanikiwa kama bado Mungu hajakupa kutazama kama vile anavyotazama mambo. Kuna wakati ninaweza kumwangalia mtu kama Elon Musk na nikasema I can be exactly like this guy, na uwezo wa kuwa kama huyu mtu. Tofauti tu ni moja, sijakuwa wala sikuwekwa kwenye mazingira kama aliyowekwa wewe. Ukiniweka, I can become like him exactly. Number one. Number two, kwa nini siwezi kuwa kama huyu jamaa? Siwezi kuwa kama huyu jamaa kwa sababu kusudi ambalo Mungu aliniitia duniani ni tofauti na aliloitiwa yeye. That's why I am not like him. Otherwise I can become. I can truly become. Unaonaga watu skinny, mtu anajiangalia hivi, anajiangalia sana, okay, niko hivi, so mwezi ujao naingia gym. The next thing yuko gym. Unaangalia mwili umebadilika, transformation, una uwezo wa kufanana na chochote unachotaka. Tatizo linakuja wapi? Limited here. Mtazamo. Mi siwezi. Wewe unajua hizi, haya huwa ni mahoteli. Let me tell you something. Zamani Kutokana na maisha ambayo tumetoka, tulikuwa tukifika hoteli za kifahari, ukiziangalia hivyo unasema mahoteli ya kifahari haya, mahoteli ya kitajiri, matajiri wanakulaga humu, matajiri huwa wanakunywa humu. Nisikilize, unaweza kuwa na kiwango cha fedha na usikanyage humo. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako ulishashambuliwa. So wakati kuna fursa zimefungamana humo, ziko huko ndani huko, wewe umejifungia nje huko. Acha nikuelezee ili uelewe. Sometimes connection za watu huwa zinakutana na watu pale wanapokutana na watu. Umenielewa kitu nimesema? Connection za watu zinakutana na watu pale wanapokutana na watu. Kwa yamkini kuna watu wa kiwango ambacho umeshafika wewe, huwa wanaenda kwenye hizo tunazoita hoteli za kifahari. Wewe kwa sababu unaziogopa hutawahi kukutana nao. Kwa kila siku unakutana na maskini wenzako wanaokufilisi. Umeshafanikiwa lakini unang'ang'ania kwenye vibaa tu. Mi bora nile hapa hapa. Hutawahi kukutana na wenzako wanaoweza kutanua hata uwezo wako wa kufikiri. Na shetani kwa sababu amejua hicho, anafunga huo huo mtazamo, ng'ang'ania, unafungwa. Una hela ila huwezi kwenda. Nimewahi kukutana na jamaa mmoja akafanikiwa kweli kweli, ana ng'ombe nyingi za kutosha. Airport hajawahi kucross, airport hajawahi kucross. Akitaka kusafiri yuko lazi, apande basi, aende na basi, arudi na basi. Airport anaogopa hata kuuliza nauli ya ndege. Picha linaanza, ananifikisha pale airport pale kunisindikiza sasa. Niko na cross, namwambia sasa, ananiambia sasa tuagane, mimi nitaishia hapa. Namwambia twende tu, kuingia humu sio hela. Namwambia hamna hela yoyote bwana, unaingia tu, unazunguka, then una uwezo wa kutoka. Hapa ni bure. Nikamwambia hapa ni bure tu, utakachokilipia wewe ni hiyo shilingi 1000 tu. 1000? Ananishangaa. Airport hataki kabisa kuingia. Na mimi nimetoka huku kwake, ni tajiri anaogopeka. Ana fedha, yuko vizuri, ila hawezi kukanyaga airport. Kitu gani kimefungwa? Mtazamo. Mtazamo. Sasa nisikilize, utaendelea kunukia kama umaskini pale ambapo mtazamo wako utafungwa. Haijalishi. Haijalishi umepata pesa kiasi gani, utaendelea kunukia kama umaskini kama mtazamo wako umefungwa. Hujawahi kuona kuna mtu amefanikiwa sana sana, lakini watu wote waliomzunguka hawajafanikiwa? Wote. Kwa nini? Nikikaa na watu waliofanikiwa kunizidi watanidharau, bora nikae na hawa hawa niliowazidi ili niwe na watuma tuma. Unajua watu wanaweza kukuchukulia poa sana, eh? Watu wanaweza kukuchukulia poa sana kama unajua hauwanyooshi, inabidi uwanyooshe ili wakuchukulie kidogo uko sawa. Sawa. Mara nyingine jitupe kwa watu wanaokuzidi zaidi ili ujijue ya kwamba hujawahi kufanikiwa, ufanikiwe zaidi. Kila siku waliokuzunguka wote makapuku wenzio tu. Wewe unawazidi, labda unawazidi 10,000 tu hapo ya ziada. Unafurahi tu, mko wangapi? Basi odeni nitakuja kulipa. Ndio kitu kinakufurahisha. Ukirudi huko unajiambia nimefanikiwa sana. Sometimes kutana na majitu ambayo yanaagiza na hayaulizi. Leta, kunywa, na wanamaliza, wala hata uoni mtu anahangaika kwamba sasa nani atalipa kati yetu. They have no problems. Wewe unayeingia kwenye mgawa unaita kwanza waiter, njoo samani, hapa soda mnauzaje? My friend, mtazamo wako tayari hauwezi kukuruhusu kufanikiwa zaidi ya kiwango ulichofanikiwa. You are poor mentally, umefungwa. Adui anajua kabisa kwamba huyu mtu mtazamo wake ukibadilika tu nimeisha. Anawahi, anapiga mtazamo. Wamefungwa hapo maskini, wamefungwa hapo matajiri, wamefungwa hapo wa viwango vya kati, wamefungwa hapo watu wa kila sampo wako hapo. Kuna watu wengine ni matajiri ila bado mitazamo imefungwa. Listen, let me tell you. Kwa neema ya Mungu nimepata bahati ya kusafiri na kuonana na watu tofauti tofauti, wenye uwezo, wasio na uwezo. Do you get what I'm saying? Wenye uwezo na wasio na uwezo. Nikaja kujifunza watu wengi wenye uwezo mkubwa hawatamani watu wajue kama wana uwezo. Ukikuta mtu anahangaika anapambana watu wajue ya kwamba ana uwezo, bado.
Bado. Aliyefanikiwa kweli kweli, tajiri kweli kweli, the don truly don, hanaga muda wa kujua, yani wala hata hatataka ujue kama ni yeye, kwa sababu anajua msalaba na mzigo unaokuja kutokana na hicho kitu. In fact, hutawahi kukutana naye. Ana mzunguko wa watu ambao hata ufanye nini huwezi kuonana naye. Sisi tunakutana nao wengine kwa neema. They don't want. So kitu gani kagundua? Kuna watu wamefungwa ufahamu, fikira zao kiasi ambacho anaamini, yani mtazamo wake umefungwa kiasi kwamba anajua ya kwamba ili watu wakubali ya kwamba mimi ni tajiri, inabidi wanione natembelea gari fulani, inabidi wanione, wasiponiona bado sijafanikiwa, bado sijafanikiwa. It is true ni tajiri ametoboa, lakini bado adui amepiga, kapiga mtazamo wake. Kwa atatumia fedha, ataingia hasara ambazo zilikuwa sio za lazima, kwa sababu tu anataka watu waone amekuwa tajiri. Mungu akitaka kukusaidia anabadilisha huo mtazamo. He changes. He changes. He changes. Sasa tufanye tuwatishe watu wajue tupo. Sawa. May God give us grace. Mungu atupe neema. So ufahamu wa mtu una uwezo wa kushambuliwa, akili za mtu zina uwezo wa kushambuliwa. Namba moja, kwa mtazamo. Mtazamo wake unapigwa vita. Hicho ni kiwango cha chini kabisa cha mtu kushambuliwa. Na nimesema kwenye kiwango hicho wako watu wengi sana. Karabasete veliabadaya. Haleluya. Hakuna mtu anayetawala au anayetawaliwa ikiwa akili hazijahusika. Umesikia kitu nimesema? Hakuna mtu anayetawala wala anayetawaliwa ikiwa akili hazijahusika. Akili ndizo zinazohusika kutawala watu, na akili ndizo zinazohusika kwa watu kutawaliwa. Mtu mwenye akili zaidi anatawala wasio na akili. Sasa nisikilize vizuri ili uelewe. Unaweza kuona una akili ila una akili. Kwa sababu yamkini unavyotazama wewe unaona okay, mimi nina akili sana. Anayetawala iko akili ya kiutawala alionayo ambayo wewe huna. Na hiyo akili alionayo kwa sababu wewe huna, ndio inayompa uweza wa kukutawala. Akili nimesema ni silaha, akili ni uweza. Mtu mwenye akili hakuna mahali anakwama. Sijasema mtu aliyeenda darasani, no, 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 no. Mtu mwenye akili. It is the reason why kwenye maisha yako kila unapoamka asubuhi, Mungu linda akili zangu, linda akili zangu. Anyways, acha nitaje kiwango cha pili cha mashambulizi ya akili kabla hatujaenda kwenye kitu nataka kusema. Eneo la pili la akili ambalo mtu anashambuliwa ndio yale mashambulizi ya kipepo. Mashambulizi ya kipepo completely, yani unapigwa, unakuta mtu ana mashetani au ana majini. Kuchanganyikiwa, depression. Unakutana na mtu mpaka nyewe mnasema kabisa huyu ni mgonjwa wa akili. Hicho ni kiwango cha juu cha pili. Unasema huyu hana akili huyu. Ndio zile unakuta mtu amevua nguo anatembea mwenyewe. Ndio zile ambazo unakuta mtu anakubali jamii nzima imuone kwamba yeye ni mwehu. Ushambulizi wa hali ya juu kabisa. Sio kimtazamo tena. Yaani hiyo sasa imebadilika, imevuka, imekuja wazi ya kwamba adui anapiga akili ya mtu. Ndio yule mtu tulisoma kwenye kile kitabu cha Marko. Mtu ambaye amepigwa akili zake, inafika tu anajichanachana na mawe, anapiga kelele milimani usiku, analia, watu wamemfunga na minyororo, hakuna kitu. Kama umewahi kuombea mtu mwenye pepo, utakubaliana na mimi ya kwamba unaweza kufika hatua unamwombea mtu, ukimaliza kumwombea unamwambia unajisikiaje. Kati yao kuna makundi mawili. Mmoja atakwambia nilikuwa na kuona na kila kitu unachokifanya, ila siwezi kujicontrol, siwezi, yani nasikia tu maneno yananitoka, siwezi. Hiyo ni kushambuliwa.
Mtu ameshambuliwa akili yake, na mwingine anakwambia akili zilipotea. Yaani zilipotea, nilipoteza fahamu. Kuna mtu mmoja tuliwahi kuwa naye mahali, yeye alikuwa akili zikipotea anapoteza kabisa, ndio anaita kuzimia, anazima, akili imeruka, inaondoka. Kwa wakati huo hawezi tena kufanya maamuzi, yupo lakini akili hamna, imekata, mwili uko hapa lakini haupo. Kiwango hicho ni kibaya, kwa sababu kiwango hicho mtu akifikia hapo anahitaji msaada, anahitaji nguvu. Hapo huwezi kumfundisha, hapo huwezi kuhubiri. Unajua kiwango cha kwanza ambacho nimekizungumza, kuna watu wakati naongea hapa, Mungu anaachilia nguvu zake, zinapiga akili, zinafunguka, unapata kuwa wazi, unapata uhuru. Naongea hivi, neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha. Na mtu wa kiwango cha pili ni nguvu, ni mamlaka ndio inatoa. Anapona kwa mamlaka, haponi kwa mafundisho. Umfundishi. Sasa kuna watu wamefungwa huko kimaagano. Mtu amefungwa kimaagano. Saa mtu wa kiwango cha pili ndio yule anakuja anahudhuria darasani, mnafundisha, anasikia kabisa. Mwalimu akitoka anatoka nayo, haelewi. Mnamuuliza wewe ukuwepo? Anasema nilikuwepo. Umeelewa? Anasema sijaelewa kitu. Kiwango hicho ni cha pili. So inaweza ikawa ni hatua za mwanzo tu, lakini kiwango cha pili. Mtu anakaa hivi, mnapanga kabisa business idea, tutafanya 1 2 3 4 5 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, okay sawa, haina shida, fresh fresh. Baadaye mnamuuliza tuliongea nini? Anasema mwanangu hata nakumbuka. Hakumbuki. Kiwango cha ushambulizi, akili imeshambuliwa, adui amepiga. So hicho kiwango, listen sir, hicho kiwango adui huwa anapiga sio tu, yani hiyo unakuta umetoka kwenye mtazamo, umefika sehemu ambayo adui akipiga hicho kitu, akipiga ndio ile unakutaga mtu anafanya makosa na hajui kama amefanya kosa. Unamuuliza wewe ulikuwa unawaza nini? Anasema nyie mnanionea. Yani haoni kama amekosea, ila anaona nyie ndio mnamuonea. Kuna watu wamefilisika, wamekuwa na maisha magumu kwenye hilo eneo. Kuna watu wameshindwa kutoka kwenye umaskini kwenye hilo eneo. Unakutana na mtu amekaa anavaa, unamuuliza vipi, anasema mimi ni John Travolta. Nikutana na jamaa mmoja anajiita Tupac. Namuuliza vipi, ananiambia poa. Nani? Anasema mimi mwanangu Tupac. Akikaa akiongea dakika mbili tusi, dakika mbili tusi. Sasa unasema wewe, hata kama watu wanataka kukupa kazi, wanakupa kazi maeneo yapi? Ina maana kwa lugha nyingine ameshajicholea mazingira ya maeneo ambayo anataka watu wamwajiri. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Amejicholea mazingira ambayo anataka watu wamwajiri. In other words, kuna maeneo ambayo ameshaamua kwa moyo wake ya kwamba mimi ajira yangu itaishia sehemu fulani. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? You have umeshajicholea line. Sasa mimi naenda kuchora tattoo ya uso, watanifanya nini? Umenielewa? Yes. Nachora hapa. Sawa. You have already, yani umeshafikia sehemu umejicholea kwamba mimi kazi zangu zitaishia hapa. Unajua kabisa tamaduni za kwenu zikoje. Siongelei watu ambao walichora wakati wakiwa hawajijui. Yani wewe umeshakuwa unajua tamaduni kila kitu. Unaenda unajichora hapa katikati ya uso. Alafu unasema mimi ni yule anaitwa nani yule XXXTentacion. Hapo unasema mimi ni mnyama mwanao mwenyewe. Umeshajicholea hata wigo wa maisha ya kwamba kuna sehemu nataka nikiingia, yani waniogope, waseme mimi ni mnyama. Sasa umefungwa. Umefungwa. You are bound. You just don't know. Unakutana na binti anavaa mavazi ambayo, nisikilize, yeye yuko sawa. Anavaa mavazi ambayo anajua kabisa sehemu fulani hawawezi kumruhusu, na anaenda kupiga picha mtandaoni na anazisambaza, anamwambia watu nisambazieni linki watu wanione. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? You have already closed certain doors. Kuna milango umeshaifunga kabisa kwenye maisha yako. Kitu gani kimeshambuliwa? Akili zako.
So you will walk the earth. Utatembea hapa ulimwenguni ukiwa na limitation. Wale watu unakutanaga nao, kuna mweu mmoja tulikuwa tunamuita Mchele Mchele. Mchele Mchele alikuwa na kawaida ya, yani ni mweu, ni kichaa kabisa, aogagi, afanye nini wala haumwi. Sasa kuna watu wamesikia mtu akiwa mweu haumwi na unataka kuwa mweu. Mchele Mchele alikuwa haumwagi na nini na kila kitu, lakini Mchele Mchele anakula. Yaani ukiweka chakula hivi anakula, kama ni ugali anakula na nini kila kitu. In another words, akili yake imeshambuliwa. Anajua ya kwamba anahitaji kula chakula, njaa inamuuma kama kawaida, lakini uwezo wake wa kufanya maamuzi na vitu vingine kama wanadamu wengine wa kawaida haipo. Haipo. Kwenye kitabu cha Daniel, I believe, kuna mfalme mmoja, I believe ni Nebukadreza, alipigwa tukio, akili zake zikageuzwa kuwa akili kama za mnyama. In another words, huwezi kumpa huyu mtu atawale. Sasa kuna watu wamepigwa, wameshambuliwa, akili zao zimekuwa kama za wanyama. Huwezi kumweka kwenye kitengo chochote cha kiutawala. That means wamekucholea line. Wakisema haya sasa huyu si tumpe awe hata diwani, wanasema diwani gani huyu? Huyu tumpe mtaji labda, wanasema nani? Mnamjua? Hujawahi kuona watoto wa matajiri, ana uwezo, baba yake yuko vizuri, lakini kwa sababu akili imeshambuliwa, baba yake mwenyewe hawezi kumwamini na chochote. Mwambia labda tungemfungulia hata duka, unasema unamfungulia duka nani huyu? Ili iweje? Kila kitu kipo ila akili imeshambuliwa. Adui ameshambulia akili ya mtu katika kiwango ambacho huyu mtu anakuwa useless kwenye maisha. Nimezungumza kwa habari ya viwango viwili, nikasema cha kwanza mtazamo, cha pili inakuwa umeshambuliwa fahamu zako kiasi ambacho fahamu zako haziwezi kung'amua mambo. Yaani hujui ufahamu, huna ufahamu, hujui chochote. Mtu ambaye ameshambuliwa ufahamu wake, nisikilize, kesho yake imefungwa. Yaani anaishi kwenye leo, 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 hajui kesho itakuwaje. Hawezi kukumbuka jana kulikuwa kuna nini, ni leo tu. Ndio aina ile ya watu wana uwezo wa kujitupa kila eneo. Unamwambia wewe mwanangu, na nafasi Jumapili hii, twende zetu wapi? Anakuja. Hajui kesho itakuwaje. Twende tukamtukane fulani, anakuja tu, utatukana, tukana, tukana. Hajui, amefungwa ufahamu wake. Hawezi kutafakari anatoka wapi, hawezi kutafakari anaenda wapi. Yeye anachojua ni sasa hivi. Ukimuuzi sasa hivi anasema mimi uliniuzi, unategemea ni kufanya nini? Anakurukia, anakutukana, piga piga. Akimaliza dakika mbili unamuuliza sasa ulifanya nini? Hajui hata alifanya nini. Akili yake imeshambuliwa, ufahamu wake umeshambuliwa, hafahamu nini cha kufanya. Kwa mwanadamu, Mungu alimpa silaha ya akili ambayo ina uwezo wa kumsaidia kupata matokeo. Kwa nini adui anashambulia akili? Kwa nini adui anashambulia akili? Kwa sababu akili ndio inayoendesha maisha ya mwanadamu. So ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, acha tupite Mwanzo sura ya 3. I want to show you something. Oh, oh, oh. Wewe ni mfalme. Umeketi. Hebu kwa dakika moja mwambie Mungu, saidia ufahamu wangu, akili yangu, eneo lolote ambalo adui ametega mtego, akazishika akili zangu, akakamata akili zangu, kwa jina la Yesu ninaomba damu ya Yesu ipite, ikasafishe, ikatakase, ukaoshe kila namna ya mtego uliotegwa kwenye akili zangu, ya kwamba kila ninapofikiri nisifikiri kama nilivyopaswa kufikiri. Kila namna ya mtego wa adui uliotegwa kwenye akili zangu.
Ukang'olewe kwa jina la Yesu Kristo, ukang'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila namna ya mtego, ninakataa kila namna ya kifungo kilichofungwa kwenye akili zangu. Hii ndio sababu Yesu ulipopigwa walikuweka taji ya miba. Ile taji ya miba ilikuwa kwa ajili ya akili zangu, fahamu zangu zikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichofunga kwa damu ya Yesu Kristo nikawekwe huru akili zangu na fahamu zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Ninaposema mtafumbuliwa macho, ina maana mtakuwa na mtazamo, nanyi mtakuwa kama Mungu, mtakuwa na mtazamo, na mtazamo huo mpya utawafanya muwe kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Ina maana mwanamke alipopata mtazamo ya kuwa ule mti aliozuiwa kula unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Maandiko yanasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Now I want you to see what happened. Kilichoshambuliwa kilikuwa ni kitu gani? Akili zao, akili yao, namna yao ya kufikiri, namna yao ya kuchakata. Wazo lilipoachiliwa tu pap, mtakuwa kama Mungu. Lile wazo likageuka kuwa sumu, wakalipokea, wakaanza kulichakata. Hivi tutakuwa kama Mungu, hivi itakuwaje kuwaje? Wakati wanatafakari, sumu inaingia, sumu inaingia. Ile tu sumu ilipoachiliwa ikaenda ikabadilisha mitazamo yao. Mitazamo yao ikawapelekea wakajiona wako uchi. Walipojiona wako uchi ndio wakaanza kutafuta majani. Sijui kuna mtu anaelewa kitu nasema. Ile kwenda kutafuta majani, Mungu anakutana nao, anamwambia jua tuko uchi. Mungu anauliza ni nani aliyewaambia mko uchi? In another words, wakati Mungu anawaangalia, alikuwa anawaangalia wakiwa uchi siku zote. Until the day mitazamo yao imekuwa polluted. Until siku akili zao ziliposhambuliwa na adui, ndio siku ambayo walianza kumchallenge Mungu ya kwamba alivyowaweka sivyo walivyotakiwa kuwa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Kuna wakati Mungu anaweza kufanya vitu kwenye maisha yako kwa kiwango ambacho ulitakiwa kuwa, kwa kiwango ambacho ulitakiwa kuwa, badala yake ukaanza kumchallenge Mungu kwamba hivi sivyo ninavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unafanyaje? Adui anapenyeza mawazo kwenye akili. Ua, sengenya, sema uongo, iba, utakuwa bora kuliko ulivyo sasa hivi. Hiyo akili yako hiyo inaingiwa na sumu, inashambuliwa. Ikishambuliwa ndio tunaanza kuona mtu anaharibikiwa na maisha. Mbona alikuwa mpole? Nisikilize, hata ukisikia mtu anasema da, jamaa ana hasira sana, akishakuwa na hasira hawezi kutulizwa. Nini kimetokea? Akili imeshambuliwa. Kwa mtu anaweza akakwambia neno la kawaida tu kwamba da, mzee siku hizi umekuwa mweusi, ukasikia hilo neno mweusi halijaja kama mweusi. Kuna namna limekuja, limekuwa formulated, limetengenezwa. Ni kama silaha. Inapokuja inagonga kwenye ufahamu wako, ile akili yako ina respond kwa namna tofauti.
Akili ikirespondi kwa namna tofauti, watu wanaona tu umeokota jiwe. Unasema umenitaje bro? Umesema as if kuwa mweusi ni dhambi. You see, ngoja nikwambie, mtu anaweza akafika akakwambia tu mzee umekuwa mweusi sana siku hizi, na ukacheka na issue iko poa. Hamna ugomvi, hamna nini. Ukishambuliwa akili, mtu akisema naona umekuwa mweusi, kwa hiyo ulitakaje? Ulitakaje? Huku ndani kumesha vurugwa. So adui anajua kabisa nikipiga akili nimeharibu, nimebadilisha maisha yote ya huyu mtu. Namna atakayofanya, maamuzi atakayoyachukua kuanzia sasa hivi, sio kumuuliza Mungu tena. Hapa Mungu atawekwa pembeni. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu amevaa kola, ni pastor, ni mchungaji. Akili ikishambuliwa, nisikilize, mambo yakiwa magumu, hata mkimbilia Mungu hata siku moja. Cha kwanza atakachoanza kutafuta ni namna gani niwaambie washirika ili waanze kuchangia kidogo kidogo, nitoboe hapa, siwezi kuishi, nitakufa. Nitakufa. Akili imeshambuliwa, hajui ni akili ndio imeshambuliwa. Ya kwamba amesoma andiko, andiko linamwambia neema yangu inakutosha, ila akiliangalia ili andiko, kwa sababu akili imeshambuliwa, halioni, haoni. Ananyanyuka tu, nasikia unajua hata makanisa mengine wana namna wanafanya, kuna namna wanafanya ili kusurvive. Kwa adui anashambulia akili kwa sababu anajua okay, ndio injini ya maamuzi ya mtu. Nisikilize, ukishambuliwa akili hata kusubiri ni kitu kigumu. Yes. Unasikiaga ile mtu anasema ngoja ahadi za Bwana. Nisikize, wanaosubiri ahadi za Bwana na ukakuta ni kwa sababu akili zao hazijashambuliwa, ziko preserved, akili yao imehifadhiwa ndani ya Mungu mwenyewe, ya kwamba wana uwezo wa kusubiri kwa sababu Mungu amehifadhi akili zao. Kipindi kama hicho, adui akiachilia mshale, akiachilia silaha yake ikaenda ikapenya kwenye akili yake, huwezi kumwambia mtu asubiri akakuelewa. Kumwambia si usubiri, anakwambia nikifa, nikifa utanizika, unataka nife kwa aibu. Akili imeshambuliwa, akili imeshambuliwa. Ukikutana na mwanadamu amekwama kwenye maisha, akili imeshambuliwa. Wengi tunajitafutaga kwamba okay, unajua hapa sasa hivi ninachotakiwa kufanya hapa, natakiwa nitafute namna nione jinsi gani ambavyo naweza nikaplani plani. Hujui hicho unachoplania plani kimeshavurugwa. Sio kama unanielewa. Yaani ni kama kuchukua mbao mbovu alafu unasema unataka kutengeneza mtumbwi na mbao mbovu. Ufiki popote. Adui akisha shambulia akili yako, saa huwezi kuitumainia tena hiyo akili. Huwezi. Ukishaona ukikaa peke yako tu hivi unaona mawazo yanakuja mengi, alafu unasema ila hili hamna, hili sawa, hili hebu ngoja, hili msubiria. Ukasikia kama unataka kuchanganyikiwa baada ya kupanga hivyo vitu, aise, usiamue. Nyanyua kichwa chako, mwambie Mungu, ni wewe ndio uliumba hii akili. Kama kuna pollution ya namna yoyote, kama kuna chochote kile kilichoingia kinachotamka na kuzungumza giza, ninaomba unisaidie. Ng'oa na uondoe, kwa sababu akili yangu haiwezi kupata majibu. Wewe peke yako ndio unajua njia nitakayoiendea, nisaidie. Otherwise saa utafanya maamuzi ambayo hujawahi kuyaona. Akili ikishambuliwa inapitaga kwenye kila eneo la maamuzi ya mwanadamu. Yes sir. Mtu ana uwezo wa kufanya vitu ukashangaa. Mmenisema sana humu ndani, sasa ni hivi, leo nahama, naondoka, msinitishe, mnafikiri mimi sina akili, maisha nayaweza. Anatoka. Akishatoka ndo anagundua ya kwamba hata hiyo simu alionayo wanaanza kumdai wiki ijayo, kwamba hiyo simu yako sasa mbona umeondoka nayo? Tunaomba uturudishie simu yetu. Umenielewa? Ndo anakuja kugundua ya kwamba hata sehemu ambazo alikuwaga anapata msaada wa chakula ni kwa sababu wana mahusiano mazuri na nyumba aliyotoka. Kwa hiyo kule ndo anaanza kusema, kwa wameenda kuambia kwamba niliondoka. Binadamu ana roho mbaya sana. Sasa hakuna binadamu mwenye roho mbaya, akili ilishambuliwa, wewe ukafikiri uko sawa. Yes sir. Yes sir. Adui akishambulia akili yako, kuwa makini. You don't know what you are doing. Hujui unafanya nini.
Unaweza ukafika ukakutana na watu kabisa, watu ambao ndio walitakiwa kukusaidia, ila kwa sababu akili imeshambuliwa, unaenda unafika unaambia, vipi bosi, habari yako? Salama. Naona sasa hivi unakuja juu, sasa hivi unakuja ni kama unamkaribia GSM hivi, ukipiga piga kama miaka miwili hivi, mbona level moja? Kumbe ujui huyu mtu hicho kitu ulichosema kimemkwaza katika kiwango cha juu sana. Hakwambii, anakwambia oh, yeah, tunajitahidi tu taratibu taratibu. Alafu naambia niambie sasa bosi wangu tunaanzia wapi? Sasa nitakupigia simu. Sasa utaisubiri hiyo simu mpaka uweuke. Kitu gani umekosa? Akili imeshambuliwa na ukuwa unajua. Wewe unaamka asubuhi, sikiliza, unanisikia mtu wa Mungu? Unaamka asubuhi unapeleka akili yako kisoda kwenye mambo ya maana ukiwa unafikiri ina uwezo wa kuleta matokeo. Unaamka tu asubuhi, ngoja nikafunge dili hilo mwanangu. Ya Mungu amefungua mlango. Adui ameishajua ya kwamba huyu mtu akienda hapa atatumia akili. Na kwa sababu atatumia akili, acha niishambulie. Asante Roho Mtakatifu. Unapokanyaga hilo eneo unaburunda na kuvurunda na kuharibu kwa akili hiyo hiyo. Adui anajua kabisa kwamba kesho huyu mtu anaingia ni chumba cha mtihani. Okay, kitu gani tufanye? Asubuhi unayoamka, sio kwamba hujasoma, sasa umesoma. Wanadili na akili. Nisikize, mjawahi kuona mtu akili ikiwa imechukuliwa ya? Akili imechukuliwa. Mtu anaweza kushika kitu muda mrefu, unakuta udenda. Hey. Sasa ulikuwa unasemaje? Namna gani hivi vitu vilitoka? Akili ilichukuliwa. So unaingia kwenye mtihani, unakuwa unaangalia maswali. Unajibu, unajibu, ukitoka unasema hivi mtihani ukija kuuliza hapa nilijibuje? Namna gani nilijibu hapa? Ilikuwaje? Akili ilishambuliwa. Akili ilishambuliwa. Kila Yesu alipokuwa anaamka asubuhi anaenda kukutana na watu, nisikilize, kila siku ilikuwa wanamuinda na wanamuinda kwenye hilo hilo eneo ya kwamba sasa tutakapojibizana naye majibu atakayotoa ndio atakayoamua aendelee kuwa hai au afe. Na unafahamu ya kwamba alikuwa anajibu kwa akili. Yes sir. Kwa sababu hekima iko ndani ya akili ya mtu. Hekima iko ndani ya akili. Kwa anaulizwa, mwalimu, tunajua ya kwamba wewe hujali watu, au sio? Yaani uogopi serikali. Yaani tunajua tu wewe mwanangu umetoka kwa Mungu na nini na nini, wala uogopi mamlaka. Hebu tuambie, tutoe kodi kwa Kaisari au tusitoe? Unasemaje? Akili inahitajika hapo, lazima ichakate, itoe majibu. Sasa hujaiombea unajibuje? Ndio ile unasikia tu viongozi wote wa serikali ni mashetani, kesho yake pingu ndani. Wamemaliza. Mambo sio mengi. Akili yako, it is a weapon. Unashinda vita kwa akili. Let me show you kile kitabu cha Mwanzo, Kutoka. I believe ni Kutoka sura ya kwanza au ya pili. Let me check. Kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. I want you to listen. Nataka usikilize. Maandiko yanasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israel ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. I need you to pay attention kwenye detail. Ni wengi na wana nguvu kuliko sisi. Anasema hivi, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Jamaa walikuwa ni wengi na wana nguvu. Viongozi wakawa wakasema tu hawa jamaa ni wengi na wana nguvu, yaani tukisema tupange vita wana uwezo wa kutunyunda hapa, watatufua. Sasa tunafanyeje? Tunachotakiwa kukifanya tuwatendee kwa akili. In another words, tuwazidi akili. Kwa hiyo unakuta Israeli wanalia, Mungu, kwa nini nguvu za kuwapiga wanazo ila wanalia. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yaani una uwezo wa kuwa na uchumi wa kutoboa kutoka kwenye umaskini ila utoki. Kwa nini? Kwa sababu akili imefungwa. Una uwezo wa kuondoka kwenye matatizo ila uwezi, unaishia kulia. Kwa nini? Wamekutenda kwa akili. Akili imekamatwa, huwezi kuitumia, yani huwezi.
Ipo ila huwezi kuitumia, huoni. That's why Mungu alipotaka kuwasaidia hawa watu hakutumia mtu mwenye akili kama zao. Yes sir. Akaenda kuchukua mtu mwenye akili za watu wanaotenda kwa kuwatendea kwa akili, mtu ambaye amekuwa ndani ya ufalme wa Farao, mtu ambaye akili zake au mtazamo wake unatazama vitu tofauti. Akamchukua Musa akasema, Musa, sasa wewe nenda kawaokoe ndugu zako. Kwa Musa alipokuja hakuwa na akili kama za kwao, akili yake ilikuwa inatazama tofauti, ndio sababu akawatoa. Sasa nisikilize, kama umekuwa kwenye familia ya kimaskini, umelelewa na mzazi maskini, wewe naye ni maskini, na umeishi maisha yako yote siku zote za umaskini, ili Mungu akusaidie, anaanza kukusaidia na ukombozi kwanza wa fikira zako, akili yako kwanza, akili yako kwanza. So unaonaga watu wanasema okay, mimi naenda, ngoja tuende tukatoe ujinga darasani. Anapoenda shule, wewe unaweza kuwa unafikiri unatoa ujinga, lakini ule muda mnao spend pamoja shule, unasikia mitazamo ya watu wengine. Unasikia huyu jamaa anawaza hivi, huyu mwingine anafikiria hivi, akili tofauti tofauti. Ule mkanganyiko na mchanganyiko wa akili tofauti tofauti unakupa kufikiri tofauti. Tukikuchukua huko na maskini na tukakuacha na maskini wenzio, aisee, utawahi kufanikiwa. Kuna watu hapa mna marafiki ambao wanafikiri kama nyie. Sasa huyu ndio tunaendana. Akili zetu zote zinaendana, tunafanana. Anibugudhi, anisumbuagi huyu mwana, tunaendana sana, yani akili zetu zote sawa. Uwe na uhakika ya kwamba mna matokeo sawa, mna maisha sawa. Nimewahi kukaa na jamaa mmoja, nikinunua TV ya LG naenda kununua LG. Mpaka fika sasa jamaa anapiga kopi huyu. Nikinunua friji ya hivi na yeye anaenda kununua. Ina maana akili yake inaangalia mimi nimefanya nini? Do you get what I'm saying? Yes sir. Ukiona watu wanasafiri nje ya nchi, wanaenda wakirudi wanakuja na akili mpya, ni kwa sababu gani? Wameona watu wengine wanatendaje kwa akili, nao wanakuja kutenda hivyo. Wakati mwingine nawashauri watu, naambia da, don't surround yourself, usikae na watu ambao wana maono na ndoto kama za kwako tu. Wakati mwingine angalia na watu wengine wenye ndoto nyingine, wanaonaga nini, wanafikiri vipi, wanatazama ni namna gani wanatimiza ndoto zao. Yes sir. Kuna siku nilikuwa naangalia movie ya Van Damme. Kuna mtu ananisikiliza? I want you to understand. I went and watched movie ya Van Damme. Nilipoangalia hii movie ya Van Damme, mimi naangalia movie ya Van Damme. Watu wengine waliokaa hapa wanaona mimi naangalia movie ya Van Damme, ila mimi siangalii movie ya Van Damme. At the same time naangalia movie ya Van Damme. Kitu gani nilikuwa natafuta kwenye movie ya Van Damme? Naangalia tu, okay, hiki kitu gani hawa jamaa wamefanya? Because every time Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kila kitu unachokiona kuna namna anakusemesha ili uone katika namna ya mtazamo tofauti. So ikafika scene moja, Van Damme amechukuliwa na watu fulani ili kusudi kwamba Van Damme, by the way, ni mpiganaji, ni actor, mtu anacheza ngumi za vita. So Van Damme amechukuliwa na dada mmoja, yule dada akamweka kwenye hoteli, akamwambia kaa hapa, nataka niwe na kuchukua, unaenda kupigana. Na kuchukua unaenda kupigana, tutalipa kwa sababu wewe ni boxer mzuri, tutapata hela. Van Damme akakaa kwenye ile hoteli siku ya kwanza. Siku ya pili akamuita yule mama, akamwambia mama, mimi siwezi kukaa kwenye hii hoteli. Akasemaje? Hii sio hoteli ya wapiganaji. Siwezi kuwa mpiganaji nikakaa kwenye hoteli ya kifahari namna hii. Nitafutie chumba mtaani kidogo kidogo tu kwa ajili ya maboksa, nitakaa huko kama unataka niwe mpiganaji. Unajua niliona nini? Huwezi kuwa mtu wa maombi ukataka kukaa maisha ya starehe kama wengine. Never. Utoboi. Kuna mtu anaelewa kitu nasema, yes sir. Sawa, mimi nataka niwe mwana maombi, niombe, alafu nataka kitanda fulani hivi kiwe 6 kwa 6, niweke switch hapo kwenye hicho kitanda, sawa, kiwe na taa ya kuzimia hapo hapo, alafu niwe na chaja yangu. Sawa. Wewe una mahali unaenda kweli? Kuna mahali unaenda unataka kitanda chenye hizo leisure zote, yani kiwe na chaja. Ikiwezekana kiwe kina bluetooth kabisa, una speaker umefunga kwenye kitanda, uwe ukiwasha mziki wako unasikia. Wewe kuna mahali unaenda. Sa there are times na check in kwenye hoteli, naweza nikaingia kwenye hoteli na nikafika nikaona hiki kitanda nikilala sitoboi, siwezi kuamka kuomba, nashusha hivyo vitu, hayo mashuka mashuka mazito nayaweka chini, nalala chini.
Ili nikereke, ukifika muda wa kuomba niamke. And you think in this life, unafikiri kwenye haya maisha una uwezo wa kutoboa kwa kulala kama vile wanavyolala saa? Study. Soma, jifunze watu, ujue wenye akili wanatendaje. Kwa Israeli wana akili nyingi, wana nguvu nyingi na wana watu wengi, lakini akili zao zimeshindwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaowatendea wanawatendea kwa akili zaidi yao. Yes sir. Ukisikia mtu anasema huyu amerogwa, warogagi kitu rafiki yangu, wanaroga akili. Akili. Akili yako. Kwa kila kitu kinacholetwa hapo ni akili, akili. Na wanaloga kwenye hizo dimension mbili. Yes sir. Dimension mbili. Yes sir. Huu mwili kuna namna uko, my friend. Mwili wako jinsi ulivyo kuna namna uko. Kuna vitu huu mwili wako ukijiambia automatically. Yaani ukijiambia tu mwili pap, mwili wako una uwezo wa kuchanganyikiwa, una uwezo wa kuanza kukonda. Mwili wako kuna vitu ukijiambia wenyewe una uwezo wa kukonda. Na mwili wako kuna vitu ukijiambia unaanza kunenepa. Huu mwili uliopo. Yes sir. Kwa adui anacheza na akili yako. Piga akili. Unakuta mtu ana kila kitu ndani ila hawezi kufanya chochote. Kila kitu kiko ndani ila analala tu. Anaamka, anajigeuza, anaambia wewe mbona hufanyi kazi yoyote? Sasa, sina nguvu kabisa. Kitu gani kimetokea? Akili yake imeshambuliwa. Haoni namna gani anaenda, haoni. Yani hata umwambie wapi, anasema hamna. Kila kitu kimwambia labda tujaribu hivi, sasa alishajaribu sana hiyo. Wakati mwingine adui anapenyeza ufahamu uliopitiliza ili kukumaliza. Ufahamu uliopitiliza. Unakuta mtu anajua kila kitu. Yaani anakuelekeza kabisa, okay, sasa cha kufanya sasa hivi nenda kaombe. Yaani anakuelekeza kwa watu ambao anajua kabisa baada ya miezi 6 watakuwa wamekumaliza. Kwa hiyo unaenda unaanza kusikiliza mafundisho pale wanafundisha, Bwana Yesu asifiwe, amina. Si anakujua unatendewa kwa akili. Anajua huyu mtu anapenda maombi, huyu mtu anapenda kanisa, tumfungie huko huko kanisani. Kwa hiyo unasikia mwalimu kila akifundisha anafundisha kuhusu maombi ya namna hiyo, ya kwamba wewe nenda mbele za Mungu, dai haki yako. Kwa tangu umehudhuria kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, maombi na mafundisho ya pale ni kudai haki yako. Kwa unaanza na dai katika jina la Yesu, na dai e Bwana, haki yangu ije nirejeshewe, tata keke. Omba sana, kiki, umegonga nyundo. Inafika sehemu watu wakwambia twende kwenye maombi, nasema nendeni nyie. Akili imeshafungwa. Yaani akili yako imeshafanya maamuzi, imekaa inasema waga maombi hayajibiwagi, nyie ndo hamjui. Mimi nimespend miezi 6 naamka usiku saa 9 na naomba na sipati majibu. Nisikilize, ukienda mahali ambapo mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yake, akianza kufundisha, akili zako zinafunguka. Unaanza kujua hata namna ya kutenda. Ukishika Biblia yako hivi, wakati unafungua unasoma, Roho wa Mungu anakuelekeza eneo ambalo akili zako zitaona. Utaona, utafahamu na kujua namna ya kutenda. Adui ana uwezo wa kukufunga huko kanisani. Sasa uko kanisani na utoboi. Kila ukiomba wewe na nawageuza maadui zangu, na wachoma moto, unawachoma kama nani? Na wapindua usiku mzima, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unaingia kwenye kufunga, unafunga, unamaliza, hamna matokeo. Sasa ukishamaliza hivyo, adui anaachilia sasa mishale yake. Pap. Unakuja unasikia, si umeona jinsi unavyoomba eh? Ndio ujue sasa ya kwamba haya mambo sio ya kitoto, huyawezi wewe. Mungu angekuwa anakupenda angeshakusaidia. Yuko wapi Mungu wako? Unaahirisha hayo maombi. Ndio nakutaga watu wanabadilisha makanisa. Anasema huyu nabii hapa hamna. Huyu nabii anioni. Tafuta nabii mwingine. Ndio baba. Sasa nabii, sasa wewe umefungwa. Umefungwa kichawi, saa unahitaji toba tu. Toba peke yake. Toba peke yake. Hakuna kifungo kinang'ang'aniaga kwenye toba. Hakuna kifungo kinang'ang'aniaga mtu anapoomba rehema kwa Mungu. Hakipo. Hakipo.
Lakini unakimbia tu, unabadilisha, umehamia huku, unasema, unafika, labda uniambie pastor shida ni nini? Anaanza, babu yako si ni mweupe? Ni mweupe kabisa. Mnaishi Tanga? Anasema sawa. Siku 4. Nakupa siku ngapi? 4. Sema siku 4. Amen. Sawa. Nenda. Mungu atakutendea. Unaenda unakaa siku 4 hizo, unarudi na maruweruwe yako, unahisi labda mimi sikuamini vizuri sana. Naona labda sikuamini. Na ukirudi unakutana na prophet anasema Mungu anasema muaminini yeye na muamini manabii zake. Niliposema uliamini, unaanza kusema ila itakuwa sikuamini ujue. Itakuwa sikuamini amini. Kwa hiyo unaanza kutafuta namna nyingine za kuamini ili saa utaweuka. Umefungwa, umeshambuliwa ufahamu wako. Mungu anasema nitawapa walimu wanaopendeza nini moyo wangu, watawalisha. Tunalishwa nini? Akili. Akili zako zinalishwa chakula zinachohitaji ili ziweze kuwa na uwezo wa kuchakata. Akili zinalishwa ili ziwe na uwezo wa kuchakata. Kuna watu umekwama kwenye maisha and you think, mimi nimekwama kwenye maisha kwa sababu nimelaaniwa. Hakuna aliyekulaani. Waefeso 1 ule mstari wa 3 anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Hiyo laana imetoka wapi tena? Kristo alitukomboa na laana ya mauti ya Torati. Alitukomboa. Sasa wewe umelaaniwaje tena? Unajua nitakuwa na laana za mababu saa zipi? Akili imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu kila ukienda kwenye mafundisho ndio vitu unavisikia. Akili imefungwa, imekamatwa. Mungu anakusaidia, akili zako zinafunguliwa. Akili zako zinapofunguliwa unaanza kuona namna ya kutenda. Nisikilize, watu wengi hawajui matokeo anayoyapata mtu awaye yoyote, anayapata kwa sababu Mungu amezifungua akili zake. Utajua. Nenda kasome kile kitabu cha I believe ni kitabu cha Mwanzo, wakati Yakobo anapewa strategy. Haleluya. Mungu anampa strategy ya namna atakavyoongezeka hata akiwa kwenye nyumba ya Laban. Anaambiwa Yakobo, utafanya 1 2 3, utachukua hivi, alafu akawa akilala anaona maono, anaona madume anawapanda hawa kondoo wengine, wakiamka anaona mabaka mabaka, wanasema okay, hiki ndio Mungu amefanya. Mungu amefanya nini? Kampa akili. Kile kitabu cha Daniel, let me show you something. Kitabu cha Daniel, I believe ni sura ya 9. Daniel sura ya 9, yes. Daniel sura ya 9, ule mstari wa 21. Oh. Daniel sura ya 9 ule mstari wa 21 anasema, nam nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi ya hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, e Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Alafu anamwambia, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika anatumwa Gabriel kuja kumwambia Danieli, anakuja kumwambia, kumpatia nini? Akili ya kwamba sikiliza, umekuwa unaomba siku zote hizi, nataka nikufahamishe tu ya kwanza, Mungu anakupenda. Usione maombi yamechelewa, si kwa sababu hii. Sababu inayozuia maombi yako yasijibiwe kwa siku hizi zote, kulikuwa na 1 2 3. Anamueleza na anaanza kumpa akili juu ya mambo yaliyokuwako na yatakayokuwako. Wewe umekaa unafikiria na uwezo, unajua vitu vitatokea tu, havitokei saa. Unapewa akili ya namna ya kuenenda. Umekwama, unafanya biashara, kila ukifanya biashara inajirudia vile vile. Kila ukijaribu mahusiano, yani matatizo ni yale yale. Pattern ni ile ile. Mungu anapokusaidia anafanya nini? Anakupa akili. Haujasoma maandiko yako yanasemaje? Enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Ina maana Mungu atakupa akili za kuishi na mke. Mnaweza mkawa mnagombana kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Shida ni nini? Akili. Umekwama kibiashara, kitu gani kinakukwamisha? Akili ya namna ya kuenenda. Mungu anakupa akili, akili. Anakufundisha, anazifundisha akili zako Zipate kujua namna sahihi ya kufanya mambo. Hauwezi kuamua vitu bila akili. My God. Watu wamekwama maeneo mengi. Kwa nini wamekwama? Wamekwama kwa sababu akili zao zimeshikiliwa. Zimeshikiliwa. I wish tungekuwa na muda. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kuna mchawi mmoja, sio alikuwa anaitwa Elima. Elima alikuwa anakaa mahali. Jamaa anafundisha, huyu huyu anashikilia akili za anayefundishwa. Unafundisha, unahubiri kwa habari za Yesu, akili zinashikwa. Asielewe, asielewe, asielewe. Hakuna mtu ana matokeo kama akili zake zimeshikwa. Hakuna mtu anafanikiwa kama akili zake zimeshikwa. Unaposikiaga wale watu wanasema amewekewa limbwata, kitu gani kimeshikwa? Akili. Ina maana nitakuonea, nitakufanyia chochote ninachokufanyia, ila huna kitu utakachofanya. Kwa nini? Nimeshika akili zako. Utakaa hivi, utakuwa unafanya biashara, huwezi kuweka akiba. Kwa nini? Akili ya kuweka akiba haipo. Yes sir. Akili ya kuishi na watu huna. Akili ya namna gani ufanye biashara huna. Akili ya namna gani uweke engagement na watu huna. Akili ya kujua namna gani upange muda wako wa kulala na muda wa kuamka hujui. Utakwama tu. Kwa nini? Kwa sababu akili imeshikwa. Akili imekamatwa. Akili ya mtu ni silaha. Yes sir. Maandiko yanasema Mungu akachungulia aone ikiwa yuko mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili atakayemtafuta. Ni kitabu cha Zaburi, I believe. Kile kitabu cha Zaburi ya Zaburi ya 53 mstari wa 2. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu waone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. So you see, ukifika hatua unaona watu wanatafuta waganga, what are they losing? Akili. Kwa sababu mwenye akili atajua kitu cha kufanya, atamtafuta Mungu. Watu wanamtafuta Mungu kwa sababu wana akili. Nimepata akili ya kumtafuta Mungu. Akili ya kumtafuta. Asiye na akili moja kwa moja unaenda kujisalimisha kwa mganga. Kwa nini hauna akili? Kwa nini nasema mtu anaenda kujisalimisha kwa mganga hana akili? Ni kwa sababu hajatafakari wala hajafikiri. Hajawaza kesho yake na watoto wake itakuwaje. Kwa anaona cha sasa hivi ndio kila kitu, nipate sasa hivi. Hakutafakari, akili zake zimefungwa. Mwenye akili atamtafuta Mungu kwa sababu anajua Mungu hata niwe na matatizo gani, kwako kuna rehema nyingi. Akili. Akili. Watu wamefungwa, watu wamekwama, watu hawawezi. Akili, akili, akili. Ukikombolewa akili, ukapata ukombozi wa fikira zako, maisha yako yamebadilika. Watu wengi anaenda kuomba Mungu nisaidie, fungua milango yangu ya uchumi. Saa wakati mwingine unaombea uchumi na shida ni akili. Yaani hata mlango wa uchumi ukifunguka ukapewa, utarudi kwenye umaskini ulionao kwa sababu huna akili ya kupata faida. Huna. Watu wanataka Mungu awafanyie kitu kimoja, yani awe anawapa hela kila mwezi. No sir, Mungu anapanda mbegu, ndio mfumo wake. He plants seed. Mungu anapanda mbegu. Yaani hata ufalme wa Mungu unapandwa kama mbegu. Vinginevyo Mungu asingekuwa anafanya mikutano ya Injili, kwa sababu unakuta unaenda kwenye mkutano wa Injili. Ukifika kwenye mkutano wa Injili, mhubiri anahubiri siku moja, unamsikia siku moja, anamaliza anaondoka. Huna mahali utakapomuona, lakini ile mbegu iliyopandwa inaweka akili ndani yako, inaanza kukua, inaanza kukua, unaanza kujifunza maandiko, unaachiwa Biblia, unaanza kujifunza, unaanza kubadilika ufahamu wako, ile nguvu iliyoko ndani yako inaanza kutenda kazi. It is one day encounter. Wewe unakuta umeenda kanisani miaka nenda miaka rudi, bado hujafanikiwa, mambo ni yale yale, hukui kiimani, hukui kiroho. Shida ni nini? Akili imefungwa. Akili imefungwa. Akili ya kumwelewa Mungu imefungwa. Akili ya kuelewa maisha imefungwa. Akili ya kupata matokeo imefungwa. Yaani una uwezo wa kufanya vitu na hujui kwa nini unavifanya. Watu wanakuuliza wewe, mbona unafanya hivi? Hujui kwa nini. Akili imekamatwa. I want us to go before God. Nataka tuende mbele za Mungu.
You see, this is between you and your God. Hii ni wewe na Mungu. Mungu akili zako. Akili zako. Komboa akili zako. Fahamu zako. Eneo lolote. Because listen, you need to understand. Adui anapewaga nafasi.
Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utagundua ya kwamba mlango ulifunguliwa kwanza wa adui kupata nafasi ya kucheza na akili za mwanadamu. In another way, mwanamke alishawishiwa na nyoka. Kwa kabla ya mtu kuingia kwenye akili zake kufungwa, kuna kitu aliruhusu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Waamuzi. I wish we had time. Kile kitabu cha Waamuzi, maandiko yanazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Samson. I want you to listen. Samson alikuwa na akili, my friend, lakini mlango aliofungua ulikuwa ni mlango wa kwanza. Alianza kutumia vileo, alianza, ni mnadhiri wa Mungu, hakuwa mvinyo ulikuwa unatakiwa kupenya kwenye kinywa chake, akaanza na huo. Namba mbili, alikuwa amewekewa sheria ya kwamba kwa namna yoyote ile afanye anachokifanya, asiwahi kuoa wanawake wa kigeni. Yeye akawa mpaka na kahaba wa kigeni. Kwa sababu hiyo mlango aliofungua ukasababisha akili yake ikakamatwa, mpaka wanakuja kumkata nywele, ni kwa sababu akili za kujua na kutambua zilishafunguliwa, zilishaondolewa. Akili yake iliondoka pale ambapo aliruhusu ifungwe, alifungua mlango. So namna gani mtu anarejeshewa akili zake? Namna gani mtu anakombolewa? Kwanza ni toba. Mungu, ikiwa mlango wowote ule upo ambao niliufungua na ukasababisha nikafungwa. Wengine walifungwa akili zao kwa chakula. Asante Roho Mtakatifu. You went somewhere, ukapewa chakula ukala, ulipokula akili ikafungwa. Kuna wengine walifungwa akili kwa sababu ya situation, majaribu ya kwamba ulipita mahali. Maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo, anazungumza kwa habari ya Esau. Esau alipata condition ya njaa. Ile njaa tu ikasababisha akili zake zikafungwa, akashindwa kufanya maamuzi sawa sawa. Akaamua tu akasema huo uzaliwa wa kwanza sio shida. Kuna watu wameuza akili zao kwa sababu walifanya hivyo vitu. Walifanya hivyo vitu. Walifika hatua wakafanya maamuzi eneo ambalo mtu ulikuwa na hamu na mwanamke, umechanganyikiwa, unasema sasa nitafanyaje hapa? Kwa sababu hiyo akili zako zikafungwa, umeingia kwenye mtego wa akili mpaka leo hazijawahi kufunguliwa. Yes. Kuna watu umeingia kwenye akili ambazo walikuwa ni mtego kuanzia wazazi mpaka wewe umefika hatua uwezaki kufanya maamuzi kwa sababu ni dhambi iliyopenya kutoka kizazi. Na maandiko yanasema hivi, Mungu ataacha kumhesabia mtu mwenye hatia kuwa na hatia. Mungu ni Mungu anayepatiliza uovu wa baba, anapatiliza wana hata kizazi cha nne. Kwa hiyo yamkini kuna makosa yalitokea ambayo wewe huyajui, au kuna makosa ambayo wewe umefanya ambayo kwa sababu ya hayo makosa akili zako zimefungwa. Huwezi kujua, hujui namna ya kuenenda. Hujawahi kukutana na mtu tangu mdogo mpaka mtu mzima analalamikaga tu. Unamsikia mtu analalamika, mimi singekuwa wazazi wangu kufa nisingekuwa hivi, mamangu asingekufa nisingekuwa hapa. Siku zinaenda, siku zinaenda, kumbe umefungwa akili kwenye tukio la uchungu. Akili imefungwa. Haifungwi hivi hivi, inafungwa kwa sababu kuna dhambi iliyotangulia ikampa adui nafasi ya kufunga akili. Hana mamlaka. Maandiko yanasema Yesu akawekwa ile taji ya miiba, akawekwa taji ya miiba katika kichwa chake. Alipowekwa ile taji ya miiba kwenye kichwa chake, wakampiga na mwanzi, ule mwanzi ukatoboa. Kichwa kinamaanisha akili za mtu, ndio eneo ambalo ufahamu unakaa. Damu yake ilipochuruzika kwenye kichwa, haikuchuruzika kwa bahati mbaya, ilimwagika kwa ajili ya ufahamu wako, ilimwagika kwa ajili ya kufungua ufahamu wako. Kwa hiyo utaenda mbele za Mungu kwanza kwa ajili ya kuomba toba. Mungu, ikiwa kiko kitu chochote kwangu kwenye fahamu ambacho Mungu kimesababishwa na walionitangulia au nilikifanya mimi mwenyewe kikapelekea akili zangu zifungwe. Kuna wengine, kuna kipindi mlifika hatua mlikuwa na akili kabisa, uwezo ulikuwepo, ghafla kuna kitu tu kikatokea, ukashangaa mbona siku hizi nimekuwa mzito kufanya maamuzi, siwezi tena kwenda mbele, yani umekwama, kuna sehemu umekwama and you don't know exactly kitu gani kilitokea. Utaenda mbele za Mungu kuomba toba kwa ajili yako na kwa ajili ya familia. Kuna mtu ameelewa kitu nimesema?
Amen.
Utaomba toba mwenyewe, lia na Mungu wako, omba toba. Alafu unapomaliza sasa unaita msaada ulioko ndani ya damu ya Yesu, kwamba Yesu uliwekwa taji ya miiba ili kusudi kwamba akili zangu ziweze kufunguliwa. Naita damu ya Yesu ikapite kwenye fahamu zangu, ikapite kwenye akili zangu, ikapite kwenye eneo langu la maamuzi, ya kwamba nisibakie vile vile nilivyokuwa.
Katika jina la Yesu. Find your place. Unaweza kutafuta eneo lako. Pray as much as you can. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine ila wewe. Karabasata yata lerabasele kamanta riba razopela koria mamanta manda rabasete kelipa. I come, oh God, on this day. Katika
Kile kitabu cha Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na anaeleza anasema, tukiangusha mawazo, mawazo yanapita kwenye akili za mtu, na kila kitu kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Now I want you to listen. Hiki ni kitu nimesikia kukwambia. Unaweza kushinda vita, lakini kama hujui namna ya kumaintain ushindi ulioupata, una uhakika wa kuja kupigana vita nyingine tena na nyingine tena na nyingine tena, na uanze kuhesabu hasara, kwa sababu hujatengeneza mfumo unaoweza kukusaidia kuendelea kushinda. Mtu aliyeokoka anaishi maisha ya ushindi kila siku. Maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Unaishi maisha ya ushindi. Sasa maisha ya ushindi huwa yanakuwepo mtu anapokuwa amejifunza kuishi kama mshindi. Mshindi ni mtu gani? Mshindi ni mtu yule ambaye anajua namna ambayo maadui zake wana uwezo wa kuwa chini ya miguu yake siku zote za maisha yake. So anazungumza Paulo, anasema tukiteka nyara kila fikira, kila namna ya mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, hivi vitu vyote ili vipate kumtii Kristo. Nataka unisikize vizuri. Umesikiliza hapa na Mungu ametusaidia kwa ushindi ulio mkuu. I can assure you, kama unatoka hapa na bado una mfumo wa maisha ya kusikiliza walimu wale wale wadanganyao, mfumo wa kusoma au kutazama mambo yale yale yadanganyayo, uwe na uhakika ya kwamba unarudi kwenye kifungo, haitachukua muda mrefu. So tunapoteka nyara, tunateka nyara kwa neno. Na mara nyingi huwa nawaambia watu jifunze kusoma neno la Mungu, it is powerful, linayo nguvu ya kukupa ushindi. Ya kwamba hakuna, you see, mapepo hayaelewi Kijapani wala Kiingereza au Kihispania au Kiswahili. They understand authority, yanaelewa mamlaka. Na maandiko yanasema Mungu amelitukuza neno lake kupita majina yake yote. Ina maana neno la Mungu lina mamlaka ya mwisho kupita mamlaka yote. In another words, hata Mungu anapohukumu anahukumu kwa neno lake. Tunahukumiwa kwa neno la Mungu, hatuhukumiwi nje ya neno la Mungu. Na ndivyo Mungu anavyoyahukumu mataifa. So huwezi kuwa una uweza wa nguvu za kunyamazisha mawazo yaliyotengenezwa kiroho kwa kuyanyamazisha kimwili. Si kama kuna mtu ananielewa. Maandiko yanasema hivi, ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu ni katika roho. In another words, maandiko yanaposema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, silaha zinatengenezwa rohoni. Kwa hiyo usifikiri maneno yanayoachiliwa yanaachiliwaga katika ulimwengu wa damu na nyama peke yake, yanaachiliwaga rohoni kwanza. Hayaji na nguvu ya kimwili. Una uwezo ukakutana na mtu akakwambia, umesoma mpaka form ngapi? Sasa mimi niliishia darasa la 7. Akasema darasa la 7, sasa wewe maisha utaishi maisha gani? Ukafikiri ni neno la kawaida, kumbe ni silaha ya hofu iliyotengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. Si kama umenielewa? Yes. Namna gani una uwezo wa kuzimisha silaha kama hiyo? Linapoachiliwa neno kama hilo, unasema kabisa wazi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio kwa habari ya elimu yangu, sio kwa habari ya kile ambacho nimefanikiwa kukipata, sio kwa habari ya vyeti vyangu, ila kwa sababu ya yeye anitiaye nguvu.
Unapotamka na kuachilia neno kama hilo, neno lile lililoachiliwa, kwa sababu limeachiliwa rohoni, linafia hapo hapo, kwa sababu umelizimisha na mamlaka iliyoko juu katika ulimwengu wa kiroho. Watu hawawezi kukwambia utaishia hapo hapo na wewe ukasema tutaona, alafu ukategemea utashinda. No, huwezi kushinda. Kwa nini? Kwa sababu kilichoachiliwa ni cha kiroho, huwezi kukinyamazisha kimwili. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So ninapokuambia jifunze neno la Mungu, stay in the word, jifunze neno. Kitu gani najaribu kukwambia? I say, tengeneza mazingira ambayo utakuwa na unatembea na silaha zako wakati wowote. Yes sir. Mi huwezi kuniinulia neno naloinua huko na nikashughulika nalo kawaida. Ukiniambia umekwama, siwezi kukwambia tutaona. No. Yawezekana nisikujibu hivi, lakini nikikaa mwenyewe namna gani nashughulika na neno kama hilo, ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Kama naenenda ndani yake, siwezi kukwama katika ulimwengu kwa sababu naenenda ndani yake. So najua namna ya kulizimisha hilo neno. Maandiko yanasema neno hili halitakuwa, halitasimama kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Ninatiisha kila neno lililoinuka la kipepo, la ninalinyamazisha sawa sawa na neno la Mungu. Tamka neno la Mungu. Mungu amesema nini? Huwezi kuwa unashinda vita kwa maneno ya mtaani. No sir. Huwezi kuwa unaenda unaangalia watu wanasema nini kuhusu vitu. Maeneo mengine nisikilize, silaha zimetengenezwa hivi. Unakutana na clip ya dakika moja tu, dakika moja, ila vitu vinavyoelezwa kwenye hiyo dakika unaona kabisa ya kwamba wewe utakufa. Umewahi kutana na clip unaisikiliza, alafu ndani ya hiyo clip unasikia jamaa anasema kama mpaka sasa hivi hujafanikiwa kununua kiwanja wala una nyumba, my friend, wewe una maisha tena. Na unaona ni clip ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni silaha imeachiliwa. Ukiipokea hivi kawaida, nisikilize, ndio hivyo, huna tena maisha. Utakuwa kila ukijaribu neno lile lile ulilolisikia kwenye ile clip linajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kwa kuna vitu sio vya kuangalia, kuna vitu sio vya kusikiliza. Otherwise utabaki kwenye kifungo hicho hicho. Na utakuwa unasema Mungu hivi unisikii, kosa liko wapi? Ni kwa sababu kila siku unampa adui nafasi ya kusema kwenye masikio yako. Yako mapepo mengi yalikuwa yanakutana na Yesu na yanaanza kuzungumza. Tunakujua sasa, nyamaza, anayaamuru yakae kimya. I don't have anything that I need to hear. Si tunataka nisikie kutoka kuzimu. Adui ana nini cha kuniambia? Hana cha kusema. Sometimes kuna watu watakuja kama ndugu, vipi sasa, kwa umefikia wapi? Unamtaji wote, unaambia nyamaza, imetosha. Straightforward. Kwa nini? Kushindana kwako kunakuja strategically. Unajua unapigana vita na vitu vya kiroho. Usikae kienyeji. Watu wa Mungu, Mungu anaweza kukupa ushindi kabisa dakika hii na ukatoka hapa na ushindi wako. Utakachokutana nacho huko unakoenda ndicho kitaamua uendelee kushinda au ukwame. Maandiko yanazungumza, Petro anamwambia Yesu ya kwamba kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia njoo, akasema nakuja. Petro akashuka akaanza kutembea juu ya maji. Maandiko yanasema alipoona mawimbi, hofu ikajaa ndani yake, akaanza kuzama. Nini kilimzamisha? Neno limeishaachiliwa, imani amekuwa nayo, lakini nini kimetokea? Alipoona, perception ikabadilika, mtazamo wake ukabadilika, ya kwamba mawimbi kazi yake ni kudhamisha watu. Akaona ni kama mtu ambaye ameisha kufa, na ajionavyo mtu ndani mwake ndivyo alivyo. Akaanza kuzama. Mungu akusema, alisema njoo. Ikawaje akaanza kuzama? Aliona mawimbi, aliona upepo unavuma, akauona ule upepo kuwa na nguvu kuliko neno ambalo Mungu amesema. So as you are leaving this place, usiruhusu adui apenyeze maneno. Kuna maeneo ulikuwa umekwama, kuna idea ulikuwa umezizika, anza kuzifufua kwa jina la Yesu. Kuna vitu ulikuwa umeahirisha, anza kuvifanya. Ya kwamba hiki ni kitu Mungu alinisemesha nikaogopa, anza kukifanya. Do not fear. Kuna maeneo ulikuwa unataka kujaribu afu ukasikiaga hofu na unajua kabisa Mungu alikusemesha, go. Kuna mawazo Mungu alikupa, anzisha kitu fulani, ukaogopa kuanzisha, watu watanichukuliaje? Anza.
Kila mtu anapigwa vita, kila mtu anazuiwa, ndio kazi ya Ibilisi, lakini kuzuia kwake hakuna nguvu. Si kama unaelewa kitu nasema? Yes sir. Unapoingia vitani unatakiwa ujue kazi ya adui ni kuua na kuharibu. Ndio kazi yake, kuiba, kuua na kuharibu. Yohana 10:10. Ndio kazi yake. So unapoona anakuja ili kuharibu, pambana naye, songa mbele. Unashindwa na watu wa kidunia, hawaogopi maneno, kila siku wanatukanwa na wanaenda. Wewe unayemjua Mungu eti unaogopa maneno, kwako kwa lipi? Simama mwana wa Mungu na Mungu akutie nguvu. Mfalme, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu nalituma ili kutusaidia. We bless you and we thank you. Walinde watoto wako. Neno hili Mungu likawe kama kengele katika masikio yao. Wanapolala, wanapogeuka, wanapotembea, wanapoenenda, wakakumbuke yale ambayo Mungu umesema kwa ajili ya maisha yao. Mungu kawape ushindi na zaidi ya kushinda. Zaidi ya yote ninawaombea ujasiri upitao ujasiri wa kawaida, ili Mungu anapotembea wakatembee kama washindi. Roho wako Mtakatifu akawape kufahamu na kutambua zaidi ya vile wanavyotambua. Akili zao zikawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kila fikira za kuzimu zikapate kumtii Kristo tangu sasa. Hofu haitatajwa kwao. Ujasiri ni sehemu ya maisha yao, maana hatukupewa roho ya uoga, bali roho ya ushindi kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu iliyoko katika damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Mungu kawabariki, bariki maisha yao, bariki kazi za mikono yao, bariki kufikiri kwao, ili Mungu akawaze sawasawa na vile unavyotaka wawaze, katika jina la Yesu Kristo. Wape kushinda, wape kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wao wako ukawe juu yao, kila mmoja wao wanapotoka mahali hapa, Mungu neema yako iende pamoja nao. Mungu hata sadaka zao ukaziangalie na ukawabariki kwa kadiri ya vile walivyokutolea katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen.